Hii ni sehemu ya kwanza kabisa msikilizaji ya msimu wa 5 wa simulizi tamu kwelikweli itwayo Peniela. Tukirudi nyuma kidogo katika sehemu ya 10 ni kukumbusha tulipokuwa tumeishia katika simulizi hii. Msimu wa 4 ni pale ambapo Ana alikuwa anasema nasikitika kuwa na baba kama huyu ambaye hana roho ya kibinadamu hata chembe. Anyway, siku zake zinahesabika, lazima akumbane na mkono wa sheria. Ngoja nimjulishe Mateo kwamba nitakwenda kuonana naye baada ya kutoka makaburini. Akawaza Ana na kumwandikia Mateo ujumbe mfupi akimfahamisha kwamba wataonana baadaye. Mlio wa ujumbe wa simu ulimshtua Matayo, akafumbua macho. Pembeni yake alikuwa amelala Anita. Wote walikuwa watupu. Ndiyo, tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, na tukawa tunajiuliza utupu kulikoni. Basi tutajua katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa msimu wa 5 kwamba kwa nini walikuwa watupu asubuhi hiyo. Kuna kitu kilifanyika au bado Mateo Mulumbi aliendelea kukomaa? Basi sawa, tukiwa tunaanza sehemu hii hapa ya kwanza kabisa, nina watu wangu wa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa kuwa wao kama wanafamilia wa Simulizi Mix tayari wanapendeza huko waliko na t-shirt zetu kutoka hapa Simulizi Mix. Wa kwanza kabisa ni Mariam, huyu anapatikana pale Bujumbura Burundi, tayari amependeza na t-shirt za Simulizi Mix. Wa pili ambaye anatoa shukrani zangu za dhati ni binti Arafa, huyu yuko kule Oman, tayari amependeza na t-shirt zetu Simulizi Mix. Zani ni Kikumbi na wadau wengine wengi naendelea kujuza tunavyokuwa tunaendelea ni kutoka pale Oman, tayari amependeza na t-shirt Simulizi Mix. Wewe pia kama mwanafamilia umekizi vigezo vya kujipatia t-shirt bomba kabisa kutoka hapa Simulizi Mix. Cha kufanya tucheke kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062 012. Upewa maelekezo jinsi ya kujipatia t-shirt zetu kwa bei poa sana, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, tutahakikisha unapendeza kwa bei ndogo tu kutokea hapa Simulizi Mix. Kokote kule duniani tunahakikisha kwamba t-shirt zinakufikia. Tayari tuko Oman, tuko Burundi, tupo Kenya na tunaendelea kuwepo katika nchi mbalimbali. Kwa hivi sasa ninavyozungumza tayari tunaelekea kule Katari. Umeona bana, kupeleka mzigo ambapo tutahakikisha kwamba wadau wetu kutokea kule Qatar wanaendelea kupendeza na t-shirt bomba na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Basi tuendelee msikilizaji, na ukumbusha tu kwamba ndani ya SMix hapo huko unapata msimu wa 5 mpaka mwisho kabisa. Twende nikujuze nini kilitokea. Simulizi inaendelea, msimu wa 5 sehemu ya kwanza. Da. Siamini kama kweli nimelala na Anita, mwanamke ambaye ni rafiki yangu mkubwa. Sifahamu nilikuwa nawaza wapi hadi nikakubali kufanya kitu kama hiki. Hata hivyo, baada ya miaka zaidi ya 10 kupita bila kukutana na mwanamke yeyote yule kimwili, usiku wa jana niliona kama vile siko katika ulimwengu. Anita amenifanya nijione na mimi ni mwanaume wa shoka. Aliondoa katika dunia ya upweke mkubwa sana na kunirejesha katika dunia ya kawaida. Last night was my beautiful night ever since I lost my wife. Akimaanisha kwamba usiku uliopita ulikuwa ni usiku mzuri sana tangu nimpoteze mke wangu. Anita amenikumbusha umuhimu wa kuwa na familia tena. Akawaza tena kumtazama Anita ambaye bado alikuwa amelala. She's beautiful. Akasema kwamba ni mzuri, ujuzi wake si katika teknolojia tu bali hata kitandani pia mambo anayaweza. Lakini sitaki turudie tena mchezo huu. Mambo tuliyofanya jana usiku yataishia hapa, kwani tukiendelea tunaweza kabisa kujikuta tumezama mapenzi. Na mimi sitaki kabisa kuingia katika mapenzi na Anita. She deserves a better man than me. Akamaanisha kwamba anastahili mwanaume bora kuliko mimi. Akawaza na kukumbuka kilichomshtua usingizini ni ujumbe wa simu. Akachukua simu na kufungua ujumbe ule ulikuwa unatoka kwa Ana ukimjulisha kwamba wataonana baadaye. Namuonea huruma sana, anahisi kwamba aliyomkuta. Baada ya kufahamu upande wa pili babake ameumia zaidi, lakini hakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kumueleza tu ukweli ili aweze kutusaidia. Akawaza Mathayo na kuinuka akatoka mle chumbani na kwenda kufanya mazoezi mepesi ya viungo, alafu akaingia jikoni kuandaa kifungua kinywa. Natamani kujua Peniela anaendeleaje. Endapo hadi mchana leo hatakuwa ametujulisha chochote kile kuhusu maendeleo yake, nitakwenda kumtoa ndani ya nyumba mimi mwenyewe. I don't care what will happen. Ila ni jukumu langu ni kuhakikisha Peniela anakuwa yuko salama. Lakini alisema kwamba atamtuma Karim leo alete kasha alilokuwa amepewa na John Maulaya. Alafu siku ya leo alitakiwa aongee na Deus Mkozumi ili tuone kama anaweza katuelekeza chumba kilichohifadhiwa kirusi ABY. Lakini kwa kuwa Peniela ndiye ambaye alipaswa kwenda kuonana na Deus, na kwa kuwa hawezi kutoka ndani ya ile nyumba, itabidi kazi hiyo nifanye mimi na Anita. Tutakwenda kuonana na Deus Mkozumi. Akawaza Mathayo wakati akiwa anaandaa mlo wa asubuhi.
Alipokwisha kumaliza kuandaa akamfuata Anita chumbani akamwamsha. Wake up pretty angel. Akamaanisha kwamba amka malaika mzuri. Akasema Matayo. Anita akafumbua macho na kutabasamu. Come on Matayo, I was dreaming. Akamaanisha kwamba nilikuwa naota, akasema kwa sauti laini sana. Umeiharibu ndoto yangu. I'm sorry Anita, muda wa ndoto umepita bana. Huu ni muda wa kazi, so wake up. Akamaanisha kwamba amka. Akasema Matayo. Anita kainuka huku akiona aibu kidogo kwani alikuwa mtupu. Akavaa nguo na kumtizama Matayo. Thank you Matayo. Sijakuwa na usiku mzuri kama wa jana. You are really amazing. Last night I felt like, oh gosh, I don't know how to explain it. Akimaanisha kwamba usiku wa jana ulikuwa wa ajabu sana. Usiku wa jana nilijihisi kama vile jamani, hata sijui niseme nini. Akasema Anita. Matayo akatabasamu na kusema, thank you too, but that won't happen again Anita. Let's forget what happened and pretend like nothing happened. Akisema kwamba asante pia, lakini hilo jambo lilitokea tena Anita, hebu tulisahau na kuhisi kwamba hakuna kilichowahi kutokea. It's okay, it won't happen again. Akimaanisha kwamba sawa, haitotokea tena, lakini na tena kushukuru kwa namna jinsi ulivyofanya usiku wangu wa jana kuwa mzuri sana. Leo nimeamka vyema na akili yangu imetulia na tayari kabisa kwa kazi. Let's get back to work. Akimaanisha kwamba haya, turudi kazini, akasema Anita. Breakfast is ready, akasema Matayo, na baada ya Anita kujiswafi wakaelekea kupata kifungua kinywa. Any news from Peniela or Anna? Akauliza Anita. Anna kanitumia ujumbe, kanitaarifu kwamba atakuja baadaye, ila kwa Peniela bado sijapokea taarifa yoyote ile kutoka kwake, kwani hakubeba simu. Nina wasiwasi sana usalama wake ndani ya ile nyumba. She will be fine. Don't worry. If anything happens to her, she can handle it. Akimaanisha kwamba atakuwa sawa tu, usiogope. Kama kuna kitu kimtokea basi anaweza kukimudu, akasema Anita. Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu John Maulaya kabla ya kifo chake alinisisitiza kwamba kwa namna yoyote ile, hata ikibidi kuweka rehani maisha yangu, nihakikishe kwamba Peniela anakuwa yuko salama. Kwa hiyo endapo kama mpaka mchana wa leo sintapata taarifa yoyote kutoka kwake, nitakwenda kumtoa mle ndani mimi mwenyewe. I don't know how. Akimaanisha kwamba sijui, lakini kabla hajamaliza sentensi yake kengele ya getini ikalia. Mataka akainuka na kwenda katika chumba chenye runinga ilizokuunganishwa na kamera ya ulinzi. Karim? Akasema Matayo na kutoka kuelekea getini, akamfungulia Karim geti akaingia. Karibu Karim, naamini kwamba Peniela amekutuma eh? Akasema Matayo. Ndio, nimetumwa na Peniela. Anaendeleaje? Is she safe there? Akimaanisha kwamba yuko salama pale. Yeah, she's more than safe. Akimaanisha kwamba yuko zaidi ya salama. Amenituma nikuletee mzigo na hii bahasha hapa. Akasema Karim na kutaka kuondoka. Matayo akamwomba asubiri, akaenda chumbani na kuchukua simu akampatia. Mpe Peniela hii simu. Karim akaondoka. Matayo na Anita wakaelekea katika ofisi yao, na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kufungua ile bahasha ambayo ilikuwa na karatasi ndogo ndani yake, ilikuwa imeandikwa Abeli Mkokasule, find out who is he. Akimaanisha kwamba tafuteni ni nani huyo. Matayo na Anita wakatazamana. Basi upande wa msibani, taratibu za mwisho kabisa zilikamilika nyumbani kwa Dr. Joshua, na hivyo kumpa nafasi Dr. Joshua kuondoka na kuendelea majukumu mengine ya kitaifa. Mtu wa kwanza kuonana naye baada ya kurejea Ikulu alikuwa ni Dr. Kigomba. Kigomba, nimekuita hapa, kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuongee. Akaanzisha maongezi Dr. Joshua. Kwanza kabisa nataka nikupe pole sana kwa kifo cha Jacob Kateka. Nafahamu kwamba na Jacob mlikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hata mimi kifo chake kimeniumiza sana. Nasubiri taarifa za uchunguzi wa kifo chake ili tuweze kufahamu nini kilisababisha hiyo ajali. Tumempoteza mchapakazi mzuri sana. Mungu amempumzisha mapema sana, akasema Dr. Joshua, alafu kapita ukimya mfupi akaendelea. Msikilizaji, nikukumbushe nyuma kidogo, huyu bwana Kateka ni aliuliwa na Dr. Joshua mwenyewe kwa kuwatumia vijana wake, na leo anampa pole bwana Kigomba kwa sababu unajua alikuwa ni mshirika wa Kigomba na kamuoa kwa sababu ya Kigomba mwenyewe. Haya, tukiachana taarifa hizo za kushtusha za kifo cha Jacob, nataka nikushukuru binafsi kwa ushirikiano wako mkubwa katika msiba wa mwanangu. Kazi ambayo ulioifanya ni kubwa na mimi na familia yangu tunawiwa deni la shukrani. Kwa niaba yao nasema asante sana Kigomba. Wewe ni rafiki wa kweli. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Ule ulikuwa ni msiba wetu sote, kwa hiyo juhudi za kila mmoja wetu zilikuwa zinahitajika, akasema Kigomba. Jambo jingine ni kuhusiana na sintofahamu iliyojitokeza katika ule mpango wetu. Ilijitokeza mambo kadhaa alikiwemo hili la msiba, na ndio maana nikasimamisha zoezi zima. Tukiachana hilo la msiba, nini kingine ambacho kilitokea? Nahitaji sana kufahamu.
Kama utakumbuka usiku ule tukiwa tuko msibani, niliondoka ghafla bila hata kukutaarifu na kuelekea kwa maana naelekea wapi. Nilipigiwa simu na Rosemary Mkozumi, akanitaka niende nyumbani kwake haraka sana. Kuna jambo la maana sana alikuwa anataka kunieleza. Nilipofika kwake akanikutanisha na Jaji Elibariki, akaniambia kwamba Jaji Elibariki ana mambo makubwa sana ya kuweza kunieleza. Niliondoka naye hadi msibani na baadaye usiku ndipo nikakaa naye akaanza kunieleza mambo. Alisema kwamba baada ya kumwacha huru Peniela alitaka kufahamu kuhusu hasa nani ambaye alimuua Edison, na ndipo alipoanzisha uchunguzi. Kazi alimpa rafiki yake anaitwa Matayo ambaye aliwahi kufanya kazi katika idara ya usalama wa taifa na aliacha baada ya familia yake kuteketea kwa moto. Wakati rafiki yake huyo akiwa anaendelea na uchunguzi, Dr. Flora akafariki na Flaviana akamwomba Elibariki amsaidie kwa kila namna aweze kufahamu kilichomuua mama yake. Elibariki naye akamkabidhi kazi hiyo tena Matayo ambaye alifanikiwa kuweza kugundua kilichomuua Flora, na ndipo akatuletea ripoti iliyokuwa tumeikataa. Mpaka kumuua ulishindwa, kwani aliokolewa na Jessica, yule ambaye aliwahi kuwa mlinzi wangu kama unamkumbuka yeye. Jessica? Kigomba kashangaa sana. Ndio, aliokolewa na Jessica. How? Jessica alifahamuje kuhusu mpango ule wa kumuua Elibariki? Aliletwa na Amos. He was a traitor. Amos alikuwa anafanya kazi na timu SC41. Timu SC41? Ni kampuni gani hiyo? Akauliza Dr. Kigomba. Hii sio kampuni. Hiki ni kikundi kinachofanya kazi kwa siri sana hapa nchini kwa ajili ya kuweza kulinda maslahi ya Marekani. Hata mimi bado sijakifahamu kiundani zaidi, naendelea tu kutafuta taarifa zake. Kwa mujibu wa Elibariki, hawa timu SC41 wanakitaka kile kirusi na Amos ndiye ambaye alikuwa ni mtu wao walikuwa wamempandikiza. Si peke yake bali na Peniela. Ndiyo Peniela, akasema Dr. Joshua, na ukimya mfupi ukapita. Kwa mujibu wa Elibariki, walikuwa na timu yao ya kuhakikisha kwamba nao wanakipata kirusi ABY. Timu hiyo ilikuwa inaongozwa na huyo Matayo, akiwepo pia Elibariki mwenyewe, Peniela na msichana mwingine nimesahau jina lake. Elibariki alidai kwamba baada ya kutafakari sana aliona kwamba hataweza kupambana na mimi. Kwa hiyo akaamua kuwasaliti wenzake na kumwachia Rosemary Mkozumi ambaye alikuwa ameshikiliwa katika jumba la Matayo. Alimtumia Rosemary ili kuweza kunifikia mimi. Akanielekeza mipango yote ambayo alikuwa ameipanga ili kuweza kukipata kirusi hicho, na ndio maana nikachukua tahadhari kwa kusitisha kila kitu hadi hapo tutakapokuwa tumejipanga upya vizuri, ikiwamo kumuondoa Hussein na ujumbe wake pale walipokuwa wamefika na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo Kigomba, hii ni sababu kuu ambayo ilipelekea mimi nisitishe kila kitu hadi hapo tutakapokuwa tumejipanga upya. Ukimya ukatawala mle ofisini. Baada ya dakika mbili Dr. Kigomba akasema, asante sana Dr. Joshua kwa kueleza mambo hayo mazito, lakini kwa nini sasa unieleze sasa hivi? Nilikutafuta zaidi ya mara moja na kutaka kujua nini kimetokea na hukuwa tayari kabisa kueleza chochote kile. You didn't even trust me. Akimaanisha kwamba hata hukuniamini, akasema Dr. Kigomba. What do you expect me to do, Kigomba? I'm surrounded by traitors, so I chose not to trust anybody, especially you, Kigomba. Dr. Joshua akawa mkali kidogo, akimaanisha kwamba nimezungukwa na wasaliti, unategemea nifanye nini? Nimechagua kutokumwamini mtu yoyote, hasa hasa wewe Kigomba. I sent you to spy on Peniela. What did you do? Akimaanisha kwamba nikutuma kamchunguze Peniela, ulifanya kitu gani? Akauliza Dr. Joshua. Nothing. I didn't do anything wrong, Mr. President. Akimaanisha kwamba sikufanya kitu, sikufanya chochote kibaya, Mheshimiwa Rais. Akajibu Dr. Kigomba. Dr. Joshua akamtazama kwa macho makali na kusema, Kigomba, wewe ni mmoja wa watu wangu wa karibu sana. Please tell me the truth. Ulitembea na Peniela na akakupa ile saa ya dhahabu kama zawadi. Is that true? Akimaanisha kwamba hiyo ni kweli. Dr. Kigomba akamtazama Dr. Joshua kwa macho makali na kuuliza, Elibariki ndiye aliyekueleza hiyo, si ndio? Do you believe him? After all of that you and I have been through, you choose not to trust me and trust that good for nothing judge? Asante sana Dr. Joshua. Asante sana kwa kuchagua kumwamini Elibariki. Kesho asubuhi nitawasilisha kwako barua yangu ya kujiuzuru ili nikupe nafasi ya kufanya kazi na watu unaowaamini. Msikilizaji, kama uelewi kindengeleko kule mwanzo alikuwa amesema kwamba unamwamini Bariki alivyokuambia, yani baada ya kufanya mimi na wewe tumefanya mambo yote haya, unachagua kuto kuniamini mimi na kumwamini huyo jaji asiyekuwa na maana. Hey, alikuwa ameongea hivyo msikilizaji. Akasema Dr. Kigomba akainuka na kutaka kuondoka. It is not like that Kigomba, please sit down. Akimaanisha kwamba sio hivyo, kaa chini tafadhali. Usiwe mwepesi ukasirika kiasi hicho. Akasema Dr. Joshua, lakini bado Dr. Kigomba alikuwa amesimama. Sit down Kigomba. Akaamuru Dr. Joshua na Kigomba kaketi. Nisamehe Kigomba kama maneno niliyotamka yamekukwaza, sikuwa na lengo hilo. Naomba nikuweke wazi Kigomba kwamba Peniela ni mwanamke wangu mimi. Dr. Kigomba akashtuka sana kumtazama Dr. Joshua kwa sekunde kadhaa kisha akasema, I didn't know that. Akimaanisha kwamba sikulijua hilo. I'm telling you now.
Akasema kwamba nakwambia sasa hivi. Akasema Dr. Joshua, Elibariki aliponieleza kuhusiana na wewe kutembea na Peniela, nilichukia sana sana tena. I love Peniela so much and she's mine alone. Akimaanisha kama nampenda Peniela sana na ni wa kwangu peke yangu. Akanyamaza akamtazama Kigomba na kuendelea. Jana nimekutana na Peniela akanieleza ukweli wote. Amekueleza nini? Akaulizia Kigomba kwa wasiwasi. She told me the truth. Akamaanisha kama ameniambia ukweli. What truth, Dr. Joshua? Akamaanisha kwamba ukweli gani huo? Akauliza Dr. Kigomba huku wasiwasi ukimzidi sana. Kuhusu Elibariki, Elibariki ni uongo mtupu. Kumbe amekuwa akishirikiana na Rosemary Mkozumi kupanga mipango ya kunihujumu mimi. Wanapanga mipango ya kukipata kirusi, na kibaya zaidi alichokifanya Elibariki, amekuwa akimtaka Peniela kimapenzi kwa kisingizio eti yeye ndiye aliyemwachia huru. Baada ya Peniela kumkatalia, Jaji Elibariki alimbaka. Sura ya Dr. Joshua ilibadilika na hasira za wazi kabisa zikaonekana. Kibaya zaidi, baada ya kumbaka, alimtolea vitisho vya kumuua endapo kama atanieleza swala hilo mimi. Juzi usiku Peniela alivamiwa na watu nyumbani kwake waliokuwa na lengo la kwenda kumuua, lakini akafanikiwa kutoroka na watu wale wakaichoma nyumba yake moto na wakateketeza kila kitu. Elibariki is a snake, akimaanisha kwamba Elibariki ni nyoka. Akasema Dr. Joshua kwa hasira sana. Peniela anaishi wapi kwa sasa hivi? Anaishi kwenye nyumba yangu ya kule ufukweni. Elibariki ameniuzi sana na nitamfunza adabu. Alinifanya niwachukie watu wangu wa maana kabisa kwa maneno yake ya uongo mimi. Akasema Dr. Joshua na kumfanya Dr. Gomba ashushe pumzi. Wakati mwingine ukileta taarifa kama hizo unatakiwa kuweza kujadiliana kwanza na wenzako. Dr. Kigomba akasema. Usemani wa kweli Kigomba. Mambo yetu mengi sana yamekwama hivi sasa, tayari tungekwisha maliza biashara yetu na Hussein. Baada ya kufahamu ukweli, nini ambacho kinafuata? Mipango yetu inaendelea? Akauliza Kigomba. Tutaendelea Kigomba, ila sio sasa hivi. Tusubiri kidogo mambo yatulie ili tuendelee na mpango wetu. Macho ya watu wengi tayari yameona, kwa hiyo ni hatari sana kwetu. Nahitaji muda kuweza kusafisha kwanza njia na ndipo tuendelee na mipango yetu, tukiwa na uhakika kabisa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa kikwazo kwetu. Nitazungumza na Hussein ili nimfahamishe kuhusu maamuzi haya. Naamini kwamba atanielewa na atasubiria tu. Endapo kama hatanielewa basi sitakuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kumrejeshea fedha zake. Dr. Kigomba, najua maamuzi yamekunyong'onyeza sana, kwani tumetoka mbali na jambo hili na mengi yametokea hadi hapa tulipofikia, lakini hakuna namna nyingine ya kuweza kuendelea na jambo hili kabla kwanza ya kuweza kusafisha njia kwa kuweza kuwaondoa njiani wale wote ambao wanaonekanika kuwa ni kikwazo kwetu. Usiogope Kigomba, hata kama bado halitawezekana, mimi na wewe bado tuna fursa nyingi za kuweza kutengeneza pesa nyingi sana. Tutaweza hata kuishi kama malaika baada ya kustaafu. Naomba nipe muda kidogo Kigomba, na nitakushirikisha katika jambo fulani vikubwa zaidi ya hili la kirusi, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, mimi sina kipingamizi chochote na maamuzi yako. Ni kweli tumetoka mbali na swala hili, na kweli kabisa mengi yametokea huko njiani hadi hapa tulipofikia. Na kwa hali jinsi ilivyo na kuunga mkono kabisa kwamba tusimamishe kwanza mipango yetu kwa muda. Ni hasara kubwa, lakini hatuna namna nyingine ya kuweza kufanya, akasema Dr. Kigomba na kumfanya Dr. Joshua tabasamu. Nafurahi sana kusikia kauli yako Kigomba. Pamoja na hayo, kuna jambo moja ambalo bado nahitaji msaada wako. Sema chochote kile unachohitaji Mr. President. Leo jioni nitaonana na Donald pale pale nyumbani kwangu ufukweni, kwa hiyo naomba unifanyie maandalizi kama ulivyonifanyia jana. Nataka kiandaliwe chakula cha usiku kwa ajili ya watu wanne, kwani nitakula chakula cha usiku na wageni wangu usiku wa leo. Sawa Mheshimiwa Rais, nitafanya hivyo, akasema Dr. Kigomba, kisha wakaagana akatoka ili kwenda kufanya kazi aliyokuwa ametumwa. Mara tu baada ya Dr. Kigomba kutoka, Dr. Joshua akachukua simu na kumpigia Karim. Halo mzee, akasema Karim baada ya kupokea simu. Karim, Peniela anaendeleaje? Amekwisha amka? Amepata kila kinachohitajika? Akauliza Dr. Joshua. Ndio mzee, Peniela anaendelea vizuri. Tayari amekwisha amka na amepata kila alichoagiza, akasema Karim. Good to hear that. Akimaanisha nafurahi kusikia hivyo. Karim, nitakuwa na wageni wangu hapo nyumbani usiku wa leo na nitakula nao chakula cha usiku hapo nyumbani. Nimemtuma Dr. Gomba ile katibu wangu aje afanye maandalizi. Please please, hakikisha kwamba hamkaribii Peniela. Umeendelea Karim? Nimekuelewa mzee. Nitatekeleza hilo. Good, akasema Dr. Joshua na kukata simu. Ingawa hakutaka kuonesha wazi wazi, lakini Dr. Kigomba ameshtushwa sana na maamuzi yangu ya kusitisha ile biashara yetu ya Kirusi. Sitaki kabisa kushirikiana chochote kile na yule msaliti. Na hakika yeye na Jacob kuna njama ambazo alikuwa anazipanga dhidi yangu mimi. Hata Kigomba naamini kwamba siku zake zinahesabika, kwani nafahamu kabisa namna jinsi Alivyo na kiu ya pesa, atatafuta kila namna ili aweze kupata pesa nyingi kupitia kirusi kile. Nilifanya kosa kubwa sana kuweza kumshirikisha katika mpango ule. Simu mezani iliita ikamtoa Joshua katika mawazo, akaipokea. Mheshimiwa Rais, kuna mtu ambaye anahitaji kuzungumza nawe katika laini ya simu nambari 1. Akaambiwa Dr. Joshua bila hata kupoteza muda akabonyeza laini namba 1. Halo, akaita. Halo Dr. Joshua, it is me Rosemary Mkozumi. Vipi maendeleo yako? Nimekuwa nakutafuta niongee na wewe jambo la muhimu sana, lakini sijakupata kabisa. Sikupata nafasi hii hadi sasa hivi nilipokuwa nimeomba sana msaidizi wako. Wasaidizi wako wanisaidie kuweza kuniongea na wewe. Dr. Joshua akavuta pumzi ndefu na kuuliza, What do you want, Rose? Akamwambia unataka nini? Dr. Joshua, I need your help. Something happened yesterday here at my place. Akamwambia kama nahitaji msaada, kuna kitu kilitokea hapa jana kwenye nyumbani kwangu. Kitu gani kilitokea? Unakumbuka kuna yule msichana ambaye nilikwambia kwamba anashirikiana na Matayo na Peniela ambaye nilikuwa namtegemea sana atueleze mahali alikuwa Matayo? Ndio namkumbuka, ulieleza kitu kama hicho. Basi yule msichana ametoroka na sijui nitampataje. Naomba msaada wako ili aweze kupatikana, kwani anahatarisha usalama wetu. Mipango yetu yote haitaweza kabisa kufanikiwa endapo kama huyo msichana atapatikana. She knows too much, akimaanisha kwamba anajua mambo mengi sana. Akasema Rosemary. Dr. Joshua akapatwa na kigumiza akashindwa hata aseme nini. Dr. Joshua, are you there? Akauliza Rose kwamba uko hapo baada ya kuona kwamba amekuwa kimya. Rose, are you sure about that? Akamaanisha kwamba una hakika na hilo. About what? About that woman, is she real? Akamaanisha kuhusu mwanamke ni kweli ni halisi? Dr. Joshua, how come you ask me such a silly question? You don't trust me now? You think I'm lying? Akamaanisha kwamba Dr. Joshua, kwa nini unauliza swali kama hilo la kipuuzi sana? Uniamini sasa hivi eh? Unafikiri nakudanganya? Akauliza Rosemary Mkozumi kwa ukali sana. Sikiliza Rose, kwa sasa hivi nina mambo mengi sana ya kushughulikia. Tafadhali naomba mambo yako ushughulikie mwenyewe. If that woman really do exist, find her by yourself. Akamaanisha kama mwanamke yupo kweli basi mtafute mwenyewe. Akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, ni wewe kweli ambaye unayethubutu kuniambia maneno kama hayo leo? Akauliza Rose kwa ukali. Dr. Joshua hakutaka hata kuendelea na maongezi, akakata simu. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walio katika orodha ya watu ambao wanatakiwa kuondolewa. Yeye na mume wake Deusi ni vizingiti vikubwa sana katika kufanikisha mipango yangu. Katika mpango wa kumuua Deusi Mkozumi, huyu naye lazima awepo. Akawaza Dr. Joshua na kutabasamu. Ngoja nijiandae nikaonane na Hussein nikamfahamishe kwa kina ugumu uliopo kwa sasa hivi katika kufanikisha mpango wetu, na kama ikiwezekana basi anisubiri, na kama hataki kusubiri basi nimrudishie pesa zake zote alizotoa. Sitaathirika na chochote kile, kwani tayari serikali ya Marekani imeleta mpango utakaoniingizia pesa nyingi mno. Kwa hiyo sibabaishwi na pesa zake hata kidogo, akawaza Dr. Joshua. Dr. Joshua ni shetani. Najuta kushirikiana na mtu kama yule. Na hakika kabisa kwamba anataka kunizunguka na kuchukua pesa zote mwenyewe. No, I won't let him do that. Akamaanisha kwamba sitamwacha afanye kitu kama hicho. Nitapambana naye. Akawaza Dr. Gomba akiwa garini kuelekea nyumbani kwa Dr. Joshua kufanya kazi aliyokuwa ametumwa. Tayari na mipango mingi mikubwa sana ya kuweza kufanya baada ya kuzipata zile pesa, na kwa hiyo nisipozipata mipango yangu yote itakuwa imeyeyuka. Hapana, siwezi kabisa kukubali. Nimefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa, lakini leo hii baada ya pesa kuwasili, Dr. Joshua ananiondoa kimya kimya katika mpango kwa sababu tu ambazo hazina kichwa wala miguu. Anadai eti kuna tishio la usalama na eti Jaji Bariki na Rosemary Mkozumi tayari wanafahamu kuhusu mpango huu hapo na kwamba eti wana njama za kuweza kumzunguka na kuchukua ule mzigo. That is a big lie. Najua lazima kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake na Jaji Bariki. Nitautafuta ukweli tu. Akawaza Dr. Joshua na kukumbuka kitu. Peniela, oh my God. Dr. Joshua na Peniela kumbe ni wapenzi. Kwa nini hakunieleza kuhusu jambo hili wakati akiwa ananituma nikamchunguze? Inawezekana kweli Peniela na Elibariki wakawa wanafahamiana kwa sababu mambo ambayo Elibariki alimueleza Dr. Joshua ni ya kweli kabisa. Ni kweli nilitembea na Peniela na akanipa zawadi ya saa ya mkononi. Lakini je, ni kweli saa ile ambayo alinipa Peniela ilikuwa ni mtego? Ni kweli yeye na wenzake anaowasema Dr. Joshua walikuwa wakinifuatilia maongezi yangu mimi ya Simuli? Dr. Joshua amesema pia eti Peniela na Amos walikuwa wanafahamiana na kwamba eti walikuwa wanashirikiana. Sijui na kikundi gani, nimekisahau jina lake kile. Haya yote ni ya kweli haya? Akaendelea kujiuliza Dr. Kigomba. Naanza kupata mashaka kidogo kuhusu Peniela huyu.
Lazima kuna kitu kinachoendelea kati yake na Elibariki. Nani mkweli kati yao? Nadhani natakiwa kuweza kuonana na Elibariki. Anaweza kanipa ukweli. Kabla ya kwenda kuonana naye, nataka kwanza kuweza kutafuta mahali Dr. Joshua alikompeleka Hussein. Nataka kuongea naye kufahamu kinachoendelea kati ya Dr. Joshua na kama ameshakabidhiwa mzigo wake ama bado. Najua hawezi kunificha chochote kile, kwani anafahamu na Dr. Joshua ni washirika na mimi ndio nilifanya naye mchakato mzima hadi hapa tulipofika. Nitamuonyesha Dr. Joshua kwamba mimi nina akili zaidi yake, akawaza Dr. Kigomba. Karim alirejea kutoka alikokuwa ametumwa na Peniela apeleke mzigo. Akagonga mlango wa chumba cha Peniela ukafunguliwa, akaribishwa ndani. Kazi yako nimefanya, nimeufikisha mzigo salama na nimepewa mzigo huu hapa nikuletee, akasema Karim. Akamkabidhi Peniela bahasha nzito ambayo alipoifungua alikutana simu. Matayo anasema mpigie, akasema Karim. Asante sana Karim, nashukuru sana kwa msaada wako, akasema Peniela. Vipi kuhusu malipo yangu? Akauliza Karim. Peniela akamtazama na kusema, do you want it now? Akauliza kama nataka sasa hivi. Yes now, akajibu Karim. Oh Karim, uweze kusubiri baadaye? Hapana Peniela, hakuna muda wa kusubiri zaidi, nahitaji sasa hivi. Si unajua mimi waga ni mtu wa shughuli nyingi, akasema Karim. Peniela hakuweza kukataa, kwani yalikuwa ni makubaliano yao kwamba Karim apeleke mzigo ule kwa Matano, atakaporudi basi atapewa penzi. Tayari mwili wa Karim ulikuwa unamsisimka. Peniela akavua nguo wakapanda kitandani na Karim akapewa alichokuwa anakihitaji. Dr. Kigomba aliwasili katika nyumba ya Dr. Joshua akiwa na mhudumu kutoka katika hoteli moja kubwa jijini Dar es Salaam aliwakodishia kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kama alivyoelekezwa na Dr. Joshua. Alifunguliwa geti na askari wawili wenye silaha waliokuwa wakilinda nyumba ile. Akashuka garini na kuelekea moja kwa moja katika mlango wa kuingilia sebuleni, akanyonga kitasa, mlango ukafunguka, sebuleni hakukuwa na mtu. Peniela akaita Dr. Kigomba lakini hakujibiwa. Akawaelekeza wale wahudumu wamsubiri pale sebuleni, akaelekea katika upande wa vyumba vya kulala na mara akasikia sauti kama za miguno ya kimaaba. Akasimama na kusikiliza kwa umakini, akizani kwamba labda kuna mtu ndani ya nyumba ile alikuwa anatizama filamu ya ngono, lakini kwa namna alivyokuwa anasikia haikuwa ni sauti ya kutoka kwenye filamu. Akaanza kufuatilia sauti zile zilikuwa zinatoka katika chumba gani, akakipata chumba ambacho sauti zile zilikuwa zinatoka. Taratibu Dr. Kigomba akanyonga kitasa cha mlango wa kile chumba na uko umefungwa, akaufungua na kukutana na kitu kilichomshtua sana. Karim alikuwa juu ya kifua cha Peniela wakiwa watupu wakifanya mapenzi. Kwa sekunde kadhaa alikosa cha kufanya, akabaki akiwa amesimama anawatizama. Peniela alikuwa ni wa kwanza kugundua kwamba kuna mtu alikuwa amesimama anawatizama, akamsukuma Karim na kuinuka. Kigomba akauliza Peniela kwa mshangao sana, "What are you doing here?" Akauliza Peniela kwamba unafanya nini hapa? Dr. Kigomba hakujibu kitu, akawatizama kwa macho makali yaliyokuwa yamechanganyikana na tamaa ya kumuona Peniela akiwa mtupu. Karim mwili ulimtetemeka sana, haraka haraka akavaa nguo zake. "What is the meaning of this, Peniela?" Akauliza Dr. Kigomba kwamba ina maana gani? Dr. Kigomba, please let us talk about this. Akamaanisha basi tuongee kuhusu ile, akasema. Karim ambaye alikuwa anatetemeka kwa uoga akamvuta Dr. Kigomba nje ili waongee. Dr. Kigomba, let me explain. Akasema kwamba ngoja nielezee. No Karim, you have nothing to explain. Akamaanisha kwamba cha kuelezea, nimeshuhudia kila kitu kwa macho yangu mwenyewe. Kwa nini umefanya hivi Karim, wakati rais anakuamini kiasi hiki? Unadhani rais akifahamu hiki ambacho unachokifanya atakuchukulia hatua gani? Akauliza Dr. Kigomba kwa ukali sana. Dr. Kigomba, naomba usikize mzee wangu. Najua uko karibu sana na rais na naomba tafadhali sana usimueleze chochote kuhusu swala hili. Nakuomba mzee wangu unisaidie kwa hilo. Akaomba Karim. Dr. Kigomba akamtazama na kusema, Dr. Joshua anampenda mno Peniela, endapo kama atafahamu mchezo mnaofanya huu atakufinyanga ndani ya chungu. Kwa kuwa umeomba sana sitamwambia chochote kile, ila kuna kitu nataka unifanyie. Sema chochote Kigomba, mimi nitakufanyia tu. Akasema Karim. Leo Dr. Joshua atakwenda katika hoteli fulani hivi kuonana na mtu fulani. Hii ni safari binafsi na ipo katika ratiba ya shughuli za leo za rais. Nataka utafute ni hoteli gani ambayo anakwenda na anakwenda kuonana na nani, yupo katika chumba namba ngapi. Nataka taarifa hii kabla ya saa 7 leo mchana. Tumeelewana? Ndio mzee, nitakufanyia hiyo kazi. Ila tafadhali naomba usikiuke makubaliano yetu mzee. Usiogope Karim. Fanya nilivyokuagiza. Now go. Akamaanisha kwamba anaenda. Akasema Dr. Kigomba na kuingia tena chumbani, akamkuta Peniela akiwa bado amejilaza kitandani akiwa na nguo za ndani pekee. Mwili ukamsisimuka kama amepitiwa na chaji za umeme. Hello Kigomba. I'm glad to see you, ila umekuja wakati mbaya. Akamaanisha nafurahi kuona umekuja wakati mbaya. Next time usiingie ndani ya chumba cha mtu bila hata kubisha hodi. Akasema Peniela huku akitabasamu, hakuwa na hata chembe ya wasiwasi. Peniela, why are you doing this? Akamaanisha kwamba unafanya hivi, akauliza Kigomba. Doing what? Akauliza nafanya nini?
Kwa nini hukunieleza mapema kwamba wewe na Dr. Joshua mna mahusiano? Kigomba, ni mambo yasiyokuhusu. Nilikupa penzi ukaridhisha nafsi yako, kwa hiyo mambo mengine ache kama yalivyo, usiyaingilie, akasema Peniela kwa ukali. Nini umefuata hapa Kigomba? Sema shida yako haraka uondoke. Peniela akaendelea kufoka. Dr. Joshua atakutana na wageni wake hapa usiku wa leo, hivyo nimekuja kufanya maandalizi. Wageni gani? Ni wageni wake binafsi. Sawa, nenda kaendelea na maandalizi, nahitaji kupumzika. Peniela, I need to talk to you. Akimaanisha kama nahitaji kuongea na wewe, akasema Dr. Kigomba. Unataka kuongea nini na mimi? I will talk to you some other time. Akimaanisha kama tuongea nawe kwa wakati mwingine, kwa sasa hivi nahitaji kupumzika. Ukinihitaji, nitafute kwa wakati wako na si hapa. Haya, ondoka, nenda kafanye kazi uliotumwa na mkubwa wako. Peniela akainuka na kumshika mkono Kigomba akamvuta nje. Why Peniela is doing this? Akimaanisha kwamba kwa nini Peniela anafanya hivi? Yupo katika mahusiano na Dr. Joshua. Na anapata kila anachokihitaji, lakini mambo anayofanya yanashangaza kabisa. Nilipotumwa na Dr. Joshua kwenda kumchunguza, nilimgusia kidogo tu kuhusu kufanya naye mapenzi, akakubali kirahisi bila hata kipingamizi chochote kile. Leo tena nimemfumania akiwa na karibu. Naweza kukubali kama Peniela na Amos walikuwa na jambo la siri, kwani ni Amos aliyenikutanisha mimi na Peniela. Huyu mwanamke ana lengo gani? Sina hakika eti kwamba anapenda ngono sana, kwa sababu watu ambao wanafanya nao ngono ni watu wa sehemu moja tu, wote ni watu wenye mahusiano na rais. Nimeanza kumwogopa huyu mwanamke. Lazima nimtafute Jaji Libariki, atanipa ukweli kuhusu Peniela. Kwa inaonekana kwamba anamfahamu vizuri sana. Akawaza Dr. Kigomba. Peniela aliufunga mlango wa chumba chake na kuchukua simu aliyopewa na Matayo iliyokuwa namba moja tu ya Matayo akampigia. Hello Peniela, akasema Matayo baada ya kupokea simu. Matayo, mnaendeleaje? Wewe na Anita? Tunaendelea vizuri sana. Vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri Matayo, usiwe na hofu juu yangu. Vipi, umeupata mzigo niliokuwa nimewatumieni? Ya, ndio nimeupata. Good, basi hilo ndio kasha lilikuwa nipa jioni mwa Ulaya. Mmeshalifungua na kujua kilichomo ndani? Hapana Peniela, tuweze kulifungua bila wewe kuwepo. Come on Matayo, open it, don't wait for me. Inawezekana kuna jambo la muhimu sana ambalo linaweza kutusaidia. Sasa na tutalifungua na kujua kilichomo ndani yake. Uliniambia vile vile kwamba nimtafute Abel Mkokasure ni nani? Umelipata wapi jina hili? Anahusiana na nini na hiki tunachokitafuta? Jana usiku Dr. Joshua alipitiwa na usingizi na simu yake ikaita. Nikaangalia mpigaji nikakuta kwamba ilikuwa na jina la Abel Mkokasure. Nilimpa simu Dr. Joshua na alipoipokea nilikuwa nipo karibu naye, hivyo nikaweza kusikia maongezi yao ya mwanzo kabla hajainuka na kwenda kujifungia chooni kwa lengo la kutotaka nisikie maongezi yao. Katika maongezi yao kidogo nilikuwa nimesikia huyo Abel alimwambia Dr. Joshua kwamba amempigia simu usiku ule kumpa taarifa kuhusu Jacob Kateka na Dr. Kigomba. Sikusikia tena walichokuwa wanaendelea kuongea, kwani Dr. Joshua alikwenda kujifungia chooni na alipomaliza kuzungumza na Abel akaondoka zake. Na isiwezekana labda huyu Abel ametumwa kuweza kuwafuatilia Dr. Kigomba na huyu Jacob Kateka. Tena nimekumbuka Dr. Kigomba yuko hapa, ngoja nimuulize kama anamfahamu Abel Mkokasure ni nani. Kigomba yuko hapo? Ndio yuko hapa. Ametumwa na Dr. Joshua kuja kufanya maandalizi jioni ya leo. Atakuwa na wageni wake hapa. Ni wageni gani hao? Bado sijawafahamu ni akina nani. Okay, find out who they are. Alafu jambo jingine ni kuhusiana na namna ya kuweza kuonana na Deus Mkozumi. Ulisema kwamba wewe ndiye ambaye utakaye kwenda kuonana naye. Kwa kuwa Dr. Joshua amekuzia usitoke humu ndani, tutafanya nini labda? Tutaonana naye vipi Deus? Hilo sio tatizo Matayo, bado tunayo nafasi ya kwenda kuonana naye. Dr. Joshua atakuja hapa jioni, kwa hiyo mchana huu ninayo nafasi ya kuweza kutoka. Bado tusipoteze muda, ngoja nimfuate Kigomba nimuulize kama namfahamu Abel Mkokasure. Akasema Peniela na kukata simu, akavaa suruali na fulana nyepesi akatoka na kumfuata Kigomba ambaye alikuwa amesimama na wahudumu wale wa hoteli wakijadiliana mambo. Akamuita na bila kupoteza muda Kigomba akamfuata. Kigomba, samahani kwa maneno ambayo nilikuwa nimekutamkia muda mfupi uliopita. Sema unachotaka Peniela. Akasema Dr. Kigomba ambaye anaonekana kutohitaji maongezi marefu na Peniela. Dr. Kigomba, najua huhitaji maongezi na mimi, lakini kuna jambo moja hivi la maana sana nililokuitia hapa. Unamfahamu mtu anaitwa Abel Mkokasure? Dr. Kigomba kashtuka. Abel Mkokasure? Umemfahamuje wewe? Niambie, unamfahamu? Ndio, kwani sasa unataka kumfahamu? Una mahusiano yote na huyo Abel? Hapana, sina mahusiano yote. Kwani vipi Peniela? Anafanya kazi gani Abel? Ana mahusiano yote na Dr. Joshua? Abel anafanya kazi katika idara ya usalama wa taifa. Ni mtu anayeripoti kwa rais. Kwani vipi? Kafanya nini Abel? Sasa nisikilize Kigomba. Nahitaji kukusaidia. Kwanza nataka niweke wazi jambo moja. Ni kweli mimi na Dr. Joshua tuna mahusiano.
ya muda mrefu sana, lakini kama unavyoniona mimi ni msichana na nahitaji kijana mwenye nguvu wa kunilizisha kuliko yule mzee ambaye hanifikishi kote kule. Hii ni sababu nifanye kukubali wewe na hata Karim pia. Hebu tuachane na hayo. Jana usiku nilikuwa na Dr. Joshua hapa ndani. Wakati akiwa amelala simu yake iliita. Nikatazama mpigaji alikuwa ni Abel Mkokasule, nikamwamsha Dr. Joshua akapokea. Nilikuwa karibu naye hivyo nikasikia mazungumzo yake ya mwanzo. Abeli alimwambia Dr. Joshua kwamba amempigia simu usiku ule ili kumfahamisha kuhusu wewe na Jacob Kateka. Dr. Joshua hakutaka nisikilize maongezi yao, akaenda kujifungia chooni. Kwa hiyo Dr. Kigomba, nahitaji kufahamu Abel Mkokasule ni nani kwa Joshua. Ana mipango gani na Dr. Joshua dhidi yenu nyinyi? Huyu Jacob Kateka pia ni nani? Dr. Kigomba akabaki amedua kama mtu aliyekuwa anatazama filamu za kutisha. Alikosa neno la kusema. Dr. Kigomba, Peniela kaita. Niambie Abel Mkokasule ni nani hasa? Anaongoza idara ya siri ya usalama wa ndani ya taifa ambayo iko chini ya rais. Akasema Kigomba. Jacob Kateka ni mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Oh my God. He was following us. Akamaanisha kwamba oh jamaa alikuwa anatufuatilia. Amemtumia Abeli kutufuatilia. He killed Jacob. He killed him. Akasema kama ameua Jacob, alimuua. Akasema Dr. Kigomba na kuketi kitandani. Jacob is dead? Akauliza Peniela. Dr. Kigomba akamtizama na kusema, jana usiku nilikuwa na Jacob katika klabu moja hivi, baadaye tukawa tumeachana. Dr. Kigomba akashindwa kulia na kuvuta pumzi ndefu. Take a deep breath Kigomba. Peniela akamwambia kwamba avuta pumzi ya kutosha. Ikawaje baada ya kuachana na Jacob? Nimepigiwa simu saa 10 za alfajiri kwamba Jacob amepata ajali mbaya sana na hali yake ni mbaya. Nikaenda haraka hospitali lakini tayari alikuwa amekwisha kufa. Kigomba akasema kwa uchungu sana huku macho yake yakionyesha kulengwa na machozi. He was following you. Abel alitumwa na Dr. Joshua kuweza kuwafuatilia na Jacob. Ninavyofahamu mimi wewe na Dr. Joshua ni watu wa karibu sana. What really happened? Akaonyesha kimetokea kitu gani? Kwa nini akufuatilie? Akauliza Peniela. Dr. Kigomba hakujibu kitu, akainama akatafakari, alafu akainuka na kutoka mle chumbani bila kuongea chochote kile. Alipofika sebuleni akakutana na Karim. Dr. Kigomba, tayari nimepata ulichokuwa unakihitaji. Hivi sasa Dr. Joshua amekwenda Samawati Beach Hotel. Amekwenda kuonana na mtu mmoja hivi anayeitwa Hussein Abdullah Ali Nasor ambaye chumba chake ni Presidential Suite nambari 6. Una hakika na taarifa hizi? Akauliza Dr. Kigomba. Ndio Kigomba. Taarifa hizi ni kutoka kwa mtu ambaye yuko na rais hivi sasa huko hotelini. Okay, thanks. Akajibu Kigomba na kutoka kwa kasi. Baada ya Kigomba kutoka, Peniela akachukua simu na kumpigia Matayo. Matayo, Abel Mkokasule anafanya kazi katika kitengo cha siri cha usalama wa ndani ya taifa kilichoko ndani ya idara ya usalama wa taifa. Kwa mujibu wa Kigomba, Jacob ni mkuu wa idara ya usalama wa taifa na usiku wa jana alikuwa naye katika klabu moja hivi ya usiku, na leo asubuhi Jacob is announced dead. Akimaanisha kama ametangazwa amekufa. Alipata ajali mbaya gari ambayo iliua wote ambao walikuwa humo garini. Akasema Peniela. Kwa taarifa hiyo napata picha kwamba Dr. Joshua is spying on Kigomba na Jacob. But why? Akasema kwamba inaonekana kwamba Joshua anamchunguza, anampeleleza Kigomba na Jacob, lakini kwa nini? Kwa jinsi ambavyo ninavyofahamu Kigomba na Dr. Joshua ni washirika wakubwa, na inaingia akilini kabisa kwa nini Dr. Joshua amtume Abel kumfuatilia Kigomba. Hapa lazima kuna kitu ambacho kinaendelea. Kitu kingine ni wazi kabisa kwamba Jacob ameuawa kwa amri ya Dr. Joshua, lakini kuna kitu kingine kilichopelekea mpaka auawe. Tunatakiwa kuweza kufahamu sababu na vile vile tunatakiwa kuweza kumfahamu huyo Abel Mkokasule. Tutapata mengi kupitia kwake. Kwa sasa hivi tutafute namna ya kuweza kuonana na Deus Mkozumi. Ni sawa Matayo. Ngoja basi nimtumie Karimu kuzipata namba za simu za Deus Mkozumi niwasiliane naye. Nitakujulisha tu hivi punde kama nitafanikiwa, ili kama nikizikosa basi tutafute namna nyingine ya kuweza kufanya. Akasema Peniela na kukata simu akamfuata Karimu. What's wrong with you Kigomba? Akauliza Karimu. Achana na huyo mzee mjinga. Karimu, kuna kitu nataka unisaidie ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Unataka nikusaidie nini Peniela? Nataka unisaidie nipate namba za simu za Deus Mkozumi. Deus Mkozumi? Akauliza Karimu kwa mshangao sana. Unafahamiana naye? Ni rafiki yangu sana. Nitafutie namba zake tafadhali. Sawa, nitakutafutia but in exchange for what? Akamaanisha kama tutabadilishana na nini? Oh Karim, usijali. Nitakupa unachokitaka. Akasema Peniela. Sawa Peniela. Safari lazima tuwe makini sana sisi tusije kukutwa na yule mwanga yule. Nipe dakika chache nikuletee hiyo namba. Akasema Karim na kutoka nje.
Baada ya dakika 5 akarejea na kumpatia Peniela namba za simu za Deus Mkozumi. You are so fast Karim, akimaanisha kwamba uko chap sana. Ah, mimi ni mlinzi wa rais. Ninafahamiana na watu wengi sana, kwa hiyo ni rahisi kwangu kuweza kupata taarifa yote ninayotaka, akasema Karim. Asante sana Karim, akasema Peniela na kumfanyia Karimu ishara kwamba atoke nje, alafu akaziandika namba za simu za Deus katika simu yake na kumpigia. Hello. Ikaita sauti ya upande wa pili ambayo Peniela aliikumbuka alikuwa ni Deus Mkozumi. Hello Deus, akasema Peniela. Ninaongea na nani tafadhali? Come on Deus, you are getting old these days. Akimaanisha kwamba Deus unazeeka eh. Umeshindwa kuitambua sauti hii? Nikumbushe tafadhali, unaongea na Peniela. Oh Peniela, how are you pretty angel? Akimaanisha kwamba uhali gani malaika mzuri. I'm okay Deus, vipi wewe unaendeleaje? Akimaanisha kwamba niko sawa. Hata mimi pia naendelea vizuri sana tu. Mbona umekuwa kimya hivyo? Ah, nimetingwa na mambo tu mengi sana Deus, na ndio maana umeona nimekuwa niko kimya sana. Nimefurahi kusikia tena sauti yako Peniela. Me too Deus, akajibu Peniela. So Peniela, what is the reason for calling? Akionyesha kwamba ni sababu ya kupiga. Najua huwezi kunipigia simu hivi hivi, lazima una tatizo. Peniela akacheka kidogo na kusema, ni kweli Deus, nina shida ndogo. Shida gani Peniela? Sema haraka nikutatulie bwana. Nahitaji kuonana na wewe. Lini? Akauliza Deus. Leo hii? Kwa leo haitawezekana Peniela. Hivi ninavyoongea na wewe nipo katika maandalizi ya kumpokea mwanangu anayekuja leo kutokea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo sintaweza kuwa na nafasi, labda tupange siku nyingine. Akasema Deus Mkozumi. Deus Mkozumi, nina jambo la muhimu mno la kuzungumza na wewe ambalo haliwezi kusubiri hadi siku nyingine. Haitawezekana Peniela, nitakufahamisha nitakapokuwa na nafasi, lakini leo kama nilivyokueleza nina mapokezi ya mwanangu, kwa hiyo sitakuwa na nafasi kabisa yani. Akasema Deus na kukata simu. Deus Mkozumi ni mtu muhimu mno katika mipango yetu, lakini tatizo ni kwamba hatuweza kumpata kwa muda tunaotaka sisi. Ni yeye pekee ambaye anaweza kutupa maelekezo ya kufikia kirusi ya BY. Ujeni mtaarifu Matayo, we must find a way. Akamwambia kama lazima tutafute njia ya kukutana naye. Akasema Peniela na kumpigia simu Matayo. Peniela, umefanikiwa? Akauliza Matayo baada ya kupokea simu. Nimefanikiwa kupata namba za simu za Deus, nimempigia nikamfahamisha kwamba nataka kuonana naye leo hii, lakini akadai kwamba hana nafasi kwani yuko katika maandalizi ya kumpokea mwanae anayewasili leo. Nimeshindwa kabisa kumshawishi akubali kuonana na mimi. What are we going to do? Akasema tunafanya nini? Akauliza Peniela. Okay, tumpe nafasi. Na hakika kabisa kwamba endapo kama atapata nafasi nzuri lazima atakujulisha tu. Kwa sasa hivi endelea kubaki humo humo ndani, ila uwe katika tahadhari kubwa sana. Endelea kufanya uchunguzi Dr. Joshua anakutana na akina nani. Na hakika watu wanaokutana nao kuna jambo la siri ambalo wanaloongea, na ndio maana amechagua akutane nao hapo katika nyumba yake. Sisi tunamsubiri Ana, alinitaarifu kwamba atakuja muda sio mrefu ili tuone naye pia kwa upande wake amegundua nini. Muda wote ukipatwa na tatizo lolote ile basi nitaarifu haraka sana bila kuchelewa. Usihofu kuhusu mimi Matayo. I'm fine. Dr. Joshua tayari yupo katika kiganja changu. Hanisumbui hata kidogo. Kitu kingine, naomba msahau kulifungua hilo kasha na kutazama kilichomo ndani. Sawa Peniela, tutafanya hivyo. Tutakutaarifu kila hatua tutakayoichukua. Akasema Matayo na kukata simu akatazamana na Anita. Nini hatua ambayo inayofuata? Akauliza Anita. Ngoja tumsubiri Ana tujue kama alifanikisha lile zoezi ambalo tulikuwa tumempa. Tunatakiwa kuweza kutafuta namna ya kuweza kumfanya Dr. Joshua ashindwe kufanya majukumu yake kwa wakati tunaosubiri Peniela aweze kuonana na Deus Mkozumi. Akasema Matayo. Matayo, una hakika Deus Mkozumi atakuwa tayari kumueleza Peniela namna jinsi ya kuweza kupata kirusi? Akauliza Anita. Wakati wa uongozi wake Deus Mkozumi alikilinda kirusi ABY kama mbona jicho lake, na amekuwa mpinzani mkubwa wa Dr. Joshua baada ya kupata tetesi kwamba anataka kukiuza kirusi kile. Kama mtakumbuka, kuna wakati Dr. Joshua alikuwa na mpango wa kumuua Deus baada ya kumuona ni kama kizingiti kwake. Deus anafahamu athari za kirusi hicho na hayuko tayari kabisa kuona kikitoka Ikulu na kutoa katika mikono isiyokuwa salama ambayo itasababisha maangamizi makubwa sana. Nina uhakika mkubwa sana atatuelekeza, kwani sisi na yeye sote tuna lengo moja. Hawezi kataa ku. Mataka sita kidogo baada ya kengele ya getini kulia kuashiria kuna mtu, Anita akaenda kutazama katika runinga. Ni Ana. Akasema na kuelekea getini akamfungulia Ana akaingia ndani. Karibu Ana, karibu sana, akasema Anita. Asante sana. Matayo yupo? Kabla Anita hajajibu Matayo akatokea. Ana, karibu sana. Asante Matayo. Good to see you again. Akionyesha kwamba nimefurahi kukuona tena. Akasema Ana. Habari za toka jana. Vipi maendeleo yako? Najitahidi kukabiliana na hali. Natumai nitarejea katika hali yangu ya kawaida.
Vipi ninyi mnaendeleaje hapa? Ah, tunaendelea vizuri tu, akajibu Matayo, alafu ukimya mfupi ukapita. Ana alikohoa kidogo na kusema, Matayo, nimekuja kuwapeni taarifa kuhusiana na yale mambo ambayo tulikuwa tumekubaliana jana. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Nilipokuwa nimetoka hapa jana, nilimfuata Elibariki nyumbani kwake, nikaongea naye, akanieleza ukweli wote. Mambo yote aliyokuwa amenieleza ndio yale alikuwa ananieleza bila hata kuficha chochote kile. Nikamuuliza kwa nini alifikia maamuzi ya kuweza kuwasaliti wenzake na kwenda kutoa siri kwa Dr. Joshua na hivyo kuvuruga kile ambacho nilikuwa nimekipanga. Akanijibu kwamba alifanya vile baada ya kutafakari kwa kina juu ya mustakabali mzima wa maisha yake, na njia pekee aliona inafaa ni kurejea kwa Dr. Joshua na kumwomba msamaha ili baba aweze kumsamehe. Akalazimika kumueleza ukweli wa kila jambo. Nikamuuliza, na baada ya kumueleza Dr. Joshua siri zote, amekipata alichokuwa anakitafuta? Akanijibu ndio amekipata, na hata zaidi alivyokuwa ametegemea, kwa Dr. Joshua ameahidi kwamba atampigania ili awe rais wa Tanzania baada ya yeye kumaliza muda wake. What? This is insane. Akamaanisha kwamba nini? Huu ni upuuzi. Akasema Anita, na wote wakacheka. Msicheke, this is serious issue. Dr. Joshua amefurahi sana kwa Elibariki kuweza kumfumbua macho kuhusu kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia ambacho hakuwa anakifahamu. Na ndio maana amemuona Elibariki ni mtu anayefaa kushika nafasi ya urais. Baba anamaliza muda wake wa uongozi, kwa hiyo anatafuta mtu ambaye atamwachia madaraka yake, ambaye atakuwa ni mtiifu kwake na ambaye ataendelea kumfichia madhambi yake aliyoyafanya wakati wa uongozi wake. Akasema Ana. Mataka tafiki kidogo na kusema, siamini kama Elibariki amefikia hatua hii. Usaliti aliofanya ni mkubwa sana na siku moja ataulipia tu. Na hakikisheni Ana na Anita kwamba hicho anachokitaka Elibariki katu hakiwezi kabisa kufanyika. Dr. Joshua anamfahamu Elibariki ni msaliti, kwa hiyo hawezi kumpa nafasi kubwa kama hiyo. Elibariki amefanya kosa kubwa sana mno katika maisha yake, na nahakikisheni kwamba siku moja itamgharimu tu. Akasema Matayo, na wote wakawa kimya. Okay, tuachane na hayo ya Elibariki. Ulifanikisha ule mpango wetu? Matayo akamuuliza Ana. Hapana, nilishindwa kufanikisha ule mpango wetu kwani baba hakurejea nyumbani jana, na leo asubuhi nilipokuwa nimeonana naye hatukuweza kabisa kuelewana. Na ahidi kwamba nitafanya kila inawezekana hadi nifanikishe jambo hili. Vipi ninyi kwa upande wenu mlifanikiwa kuweza kuonana na yule mtu ambaye anaweza kuwaelekeza mahala kilipo kirusi ya BY? Hapana, bado hatujafanikiwa. Mtu tuliyekuwa tunategemea kuonana naye ili atupe maelekezo mahala kilipo kirusi ya BY amepata dharura na hatutaweza kuonana naye kwa siku ya leo hadi kesho. Kwa hiyo bado ipo nafasi ya kuweza kutekeleza ule mpango wetu. Dr. Joshua anatakiwa kuwa kitandani kwa siku kama mbili ili mpango wetu uweze kufanikiwa, na njia pekee ya kufanikisha hilo ni kwa kumwekea ile dawa ambayo nilikuwa nimekuelekeza. Anasumbuliwa na tumbo la kuhara, hali itakuwa lazima alale kitandani na hatajishughulisha na jambo lolote lile, na hiyo itatupa nafasi ya kuweza kukichukua kirusi ya BY. Akasema Matayo, nitajitahidi kufanya kila linalowezekana hadi niweze kufanikiwa. Matayo, huwezi kujua kiu yangu ya kutaka kuona namna jinsi baba na mtandao wake watakavyoweza kukutana na rungu la sheria. Babangu ana roho mbaya sana ya kishetani. Amechukua kila kitu kizuri kwangu kiasi kwamba najiona ni mtu nisiyekuwa na thamani yote katika hii dunia. Akasema Ana. Useme hivyo Ana, wewe bado ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Mambo ambayo aliyofanya babako yasikufanye ujione kwamba una thamani. Na kuahidi kwamba nitafanya kila linalowezekana Dr. Joshua pamoja na mtandao wake wote lazima kukutana na rungu la sheria. Na kuahidi kwamba siku sio nyingi toka sasa hivi kila aliyetenda uovu lazima atalipa. Kitu kikubwa cha msingi ni kufuata maelekezo ambayo nitakuwa nimekupa. Lakini kama nilivyokuwa nimekufahamisha awali kwamba swala hili ni hatari kubwa sana na hata mwenyewe waweza kujikuta katika hatari kubwa. I can't forgive myself if anything bad happens to you, Anna. Akamaanisha kwamba siwezi kujisamehe kama kitu chochote kibaya kitakukutana. Akasema Matayo na kumfanya Ana tabasamu. Usihofu Matayo, I'll be fine. Matayo, kilichonileta ni kukupa tu hizo taarifa. Sasa naomba niondoke. After what you have been through, you two need to spend some time with each other. Akimaanisha kwamba baada ya mambo ambayo mmeyapitia ni wawili nyie, mnatakiwa mtumie muda wenu mkiwa mko pamoja. Akasema Ana, na kwa mara ya kwanza akamwona Matayo akitabasamu. Na nikakwambia kwamba si ni wapenzi. Karim alinieleza hivyo, alikudanganya. Sisi wapenzi ni marafiki tu wa kawaida. Akasema Anita, okay guys, I will be going now. Tutawasiliana baadaye. Akimaanisha kwamba ninaondoka sasa. Akasema Ana huku akitabasamu. Matayo akamsindikiza hadi katika gari, akamfungulia mlango akaingia na kuondoka. Kwa mara ya kwanza ukikutana na Ana, picha ambayo unaipata ni msichana mwenye kiburi, dharau na hasira, lakini ukikaa naye kwa muda mfupi tu mkazoeana, utagundua kwamba ni msichana wa tofauti kabisa. Amebarikiwa uzuri wa kipekee na hata anapotabasamu mwili lazima kusisimke.
Kikubwa zaidi ambacho kinachonivutia kwa huyu binti ni ujasiri alionao. Sijawahi kukutana na mtu ambaye yuko tayari kumtia hatiani babake mzazi. Kwa hili anastahili kulindwa. Kama nilivyokuwa nimeahidi kumlinda Peniela, huyu naye nitafanya kila niwezalo kumlinda. Kwani kitu anachokifanya ni kitu cha hatari kubwa sana. Akawaza Mathayo wakati akirejea ndani. Alichoeleza Peniela ni kitu cha kweli. Ni wazi kabisa Dr. Joshua ndiye aliyetoa maelekezo ya kumua Jacob Kateka. Asa nimeamini Dr. Joshua ni kweli kabisa ana ajenda ya siri kabisa na nia yake kubwa ni kuweza kuniondoa katika ule mpango wa kuuza kirusi na azimiliki pesa zote peke yake. Sintokubali kitu kama hicho kitokee. Tumeshirikiana kutoka mwanzo na mimi ndiye ambaye niliyesimamia mchakato mzima hadi fedha ikapatikana, na siwezi kabisa kukubali kuenguliwa katika hatua za mwisho kabisa. Hapa ni aidha tugawane tu au tukose wote. I swear I will fight for my right. Akimaanisha kwamba na hapa nitapambana kwa haki yangu. Kumua Jacob hawezi kabisa kuniogopesha hata kidogo wala eti kunirudisha nyuma. Nitapambana na Dr. Joshua hadi mwisho. Kwa sasa hivi ngoja niende kwa Jaji Elibariki ili nijue kuna ajenda gani kati ya Dr. Joshua na vile vile nataka kumfahamu vizuri Peniela. Jaji Elibariki anaonekana kumfahamu Peniela vizuri sana. Na yule mwanamke ana ajenda yake ya siri na lengo lake kubwa lazima litakuwa ni kuweza kukipata kirusi. Kama lengo lake ni hilo, basi itakuwa ni rahisi kwangu mimi kuweza kukipata kwa kumtumia yeye. Akaendelea kuwaza Dr. Joshua akielekea nyumbani kwa Jaji Elibariki. Macho ya Jaji Elibariki yalikuwa ni mekundu na haikuhitaji taaluma kubwa sana kwamba kugundua alikuwa ametumia kilevi kikali mno. Toka alipokuwa amerudi nyumbani baada ya kumalizika kwa shughuli za msiba, alikuwa akitumia pombe kali kuondoa mawazo aliyokuwa nayo. Ndugu jamaa na marafiki waliokuwa wamekuja kumjulia hali yake na kumpa pole. Baada ya kuwasindikiza rafiki wawili waliokuwa wamefika kumpa pole, akarejea sebuleni akajilaza sofani. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi sana. Alitafakari kuhusu maisha yake na namna jinsi atakavyoweza kuanza maisha mapya. Akiwa bado katika tafakuri, mlango uligongwa, akainuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni mlinzi wake ambaye alimtaarifu kwamba kuna mgeni yupo getini anaitwa Dr. Kigomba. Kigomba? Jaji Elibariki akamuuliza askari yule. Ndio amejitambulisha hivyo. Jaji Elibariki akatafakari kidogo alafu akamwambia mlinzi kwamba mruhusu aingie. Kigomba amekuja kutafuta nini hapa? Mimi naye hatuna mahusiano yote yale. Anafuata nini hapa? Ametumwa na Dr. Joshua? Akawaza Jaji Elibariki. Gari la Kigomba likaingia ndani, akashuka na kumkuta Jaji Elibariki akiwa anamsubiri. Mheshimiwa Jaji, akasema Dr. Kigomba huku akimpa mkono Jaji Elibariki. Wakasalimiana na kuingia sebuleni. Elibariki akamiminia Dr. Kigomba mvinyo katika glasi yake. Karibu sana Dr. Kigomba, sikutegemea kabisa kama ungeweza kunitembelea. Usemayo ni ya kweli Mr. Jaji, mimi na wewe hatunaga mazoea ya karibu, lakini yawezekana kuanzia leo tukawa ni watu wa karibu sana. Usijali Dr. Kigomba, karibu sana. Akasema Jaji Elibariki, alafu ukimya wa sekunde kadhaa ukatanda. Dr. Kigomba akagugumia mvinyo wote uliokuwa katika glasi na kusema, Jaji Elibariki, nimekuja kwako, kuna mambo mawili au matatu ya msingi ambayo yalionileta hapa. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Jambo la kwanza kabisa lililonileta hapa ni kukupa pole kwa msiba mzito uliokupata. Sote tumeguswa na msiba huo. Flavian alikuwa ni kama mwanangu. Tunakuombea uweze kupata nguvu ya kuweza kuhimili kipindi hiki kigumu sana, akasema Dr. Kigomba. Ah, shetani mkubwa huyu. Anajifanya kunipa pole wakati ni yeye ndiye ambaye alikuwa ameandaa shambulio lililosababisha mke wangu mimi akapigwa risasi. Natamani mpasue na hii chupa hapa, lakini ngoja niwe mvumilivu nimsikie kilichomleta huko. Akawaza Jaji Elibariki huku akiwa anamtazama Dr. Kigomba kwa hasira sana. Jambo la pili, Dr. Kigomba kaendelea. Dr. Joshua amenieleza kwamba kwa kirefu kuhusu wewe na kila kilichokutokea. Natumai kwamba unafahamu kila kinachoendelea kati yangu na Dr. Joshua. Sisi ni washirika wakubwa sana na kila ambacho nakifanya yeye basi ushirikiana na mimi pia. Ninakupongeza sana kwa uamuzi wako wa ujasiri sana wa kuamua kurejea kwa Dr. Joshua na kumweleza ukweli wa mipango yote ambayo ilikuwa mipango dhidi yake na dhidi yetu pia, kwa sababu sisi hufanya kazi pamoja. You are one of us, na kwa hiyo karibu sana. Akimaanisha kwamba ni mmoja wetu. Akasema Dr. Kigomba na kunyamaza kidogo, akamimina mvinyo katika glasi na kuendelea. Pamoja na kupongeza kwa ulichokifanya, lakini nataka vile vile nikuweke wazi kwamba baada ya Dr. Joshua kufahamu ambacho kilichokuwa kinafanyika nyuma ya pazia, amejenga ukuta mkubwa sana kati yake na mimi, na ghafla sana yale mahusiano yetu mazuri yamekatika. Mimi na yeye tulikuwa tumeanza mipango hii pamoja, na mimi ndiye ambaye niliyekuwa nashughulikia kila kitu. Hatimaye mnunuzi alikamilisha malipo na anachokisubiri hivi sasa ni kukabidhiwa tu mzigo wake tayari. Yuko hapa nchini ukichukua kirusi hicho, lakini mara tu Ulipomweleza Dr. Joshua yale mambo, amebadilika na amenielekeza kwamba anasitisha mipango yetu yote hadi hapo baadaye, eti kwa kitisho cha usalama. Hakuwa na sababu yote ya kuweza kuahirisha mipango yetu, kwani kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni kumkabidhi tu Hussein mzigo wake, lakini kilichotokea Dr. Joshua akamhamisha Hussein kutoka katika hoteli ambayo alikuwa amefikia, ambayo nilikuwa nimemtafutia mimi. Lengo lilikuwa ni kuweza kunigeuka katika mpango na nisifahamu chochote kinachoendelea. Kama vile haitoshi, fedha tayari tulikuwa tumeshalipwa na zikaingizwa katika akaunti yake asili iliyoko nje ya nchi. Zilihamishwa zote haraka sana katika akaunti nyingine bila mimi kuweza kufahamu. Kwa ufupi ni kwamba Dr. Joshua amenigeuka katika hatua za mwisho kabisa, na lengo lake ni kuweza azimiliki pesa zote peke yake. Jambo hili limenisikitisha sana. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Elibariki, nimekuja kukuomba kitu kimoja. Nataka mimi na wewe tuwe washirika, tuunganishe nguvu, tuwe kitu kimoja ili tukipate kirusi kile ambacho tutakiuza kwa mabilioni ya pesa. Tunataka kuweza kukipata kabla Dr. Joshua hajamkabidhi Hussein. Tukifanikiwa kukipata tu kirusi hicho, ni utajiri mkubwa mno kuliko hata kuwa na mzigo wa madini. Na kuhakiki Stop Dr. Kigomba. Elibariki alimkatisha Dr. Kigomba. Yamekuwa haya. Haya bwana. Basi tukiacha hicho kikao hapo msikilizaji, lakini ndio tutakuwa tunafunga katika sehemu ya kwanza msimu wa 5. Je, Jaji Elibariki atashawishika kuungana na Dr. Kigomba ili waweze kumgeuka Dr. Joshua? Kumbuka Elibariki ni msaliti tayari kwa kuanzia. Je, atapinduka mahala hapa? Sijui. Rosemary Mkozumi bado anamwandama Dr. Joshua. Sawa. Deusi Mkozumi anasema kwamba anaenda kumpokea mtoto wake anayetokea Afrika Kusini. Kumbuka mpango wa kutokea Afrika Kusini yuko na mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia, na mpango mzima unaokumbuka jinsi ambavyo yule mtu aliyekuja kuongea na Dr. Joshua pale nyumbani kwake wamepanga mpango wa kuja kumuua Mkozumi, Deusi Mkozumi pamoja na yule kumteka mtoto wa mfalme wa Saudi Arabia ili tu kumshinikiza wamwachie huru jambazi mmoja wa Al-Qaeda kule Saudi Arabia. Mambo yataendaje msikilizaji? Majibu kamili yako ndani ya sehemu ya pili ya msimu huu wa 5 wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Peniela. Mimi ni Director Wen, mtunzi ni Patrick CK na simulizi ni Peniela. Msikilizaji ni wewe hapo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili msimu wa 5 Peniela ndani ya SMix Hub, iko mpaka mwisho msimu wa 5. Jipatie sasa hivi. Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya pili msimu wa 5, simulizi ya tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Peniela. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Kigomba alikuwa anajaribu kumshawishi Elibariki kwamba waunganike kwa washirika ili waweze kumgeuka Dr. Joshua na wapate kile kirusi kisha wakiuze wao ama bilionea. Elibariki, nimekuja kuomba kitu kimoja. Nataka mimi na wewe tuwe washirika, tuunganishe nguvu, tuwe kitu kimoja, tukipata kirusi kile ambacho tukikiuza kwa mabilioni ya pesa tunatakiwa kuweza kukipata kabla ya Dr. Joshua hajamkabidhi Hussein. Tukifanikiwa kuweza kukipata kirusi hicho ni utajiri mkubwa mno kuliko hata wa mgodi wa madini. Na kwa stop that Kigomba. Elibariki akamkatisha Dr. Kigomba. Tuliishia hapo. Sasa katika sehemu hii hapa nikukaribishe sana. Na kabla tujaanza basi nitoe special shout out ya nipiga kelele kwa mama wa Simulizi Mix. Huyu ni bi mkubwa ambaye yuko kule Oman. Na hapa kanitumia voice note, anasema kwamba, nanukuu, anasema kwamba asante sana mwanangu, nimeshapata t-shirt langu. Kwa hiyo mimi ni mama wa Simulizi Mix, ni XXL. Hivyo hivyo ulivyosema XX2L. Hiyo hiyo ndio ambayo nimeipata, nitosha vizuri. Taivaa baadaye afu napiga picha na watumia. Basi bana, picha kapiga katuma hii hapa na mcheki hapa ni mama wa Simulizi Mix. Ni mama mtu mzima lakini tayari kavaa brand. Sasa wewe kijana mwenzangu kutokea popote pale katika pande za dunia na unaisikiliza Peniela, umeshakizi vigezo vya kuwa mwanafamilia wa Simulizi Mix, na mama tunaye tayari huko Oman na kapendeza na brand XXL. Shida ya kijivu hapa na ina nembo ya Simulizi Mix pale, na kwa juu ya nembo imeandikwa Simulizi Mix Family. Mama tunaye. Kwa hiyo tuendelee kupendeza na t-shirt nzuri zenye kiwango na ubora wa hali ya juu sana.
ambazo zinatoka katika studio hizi Simulizi Mix zinakuwa na baraka zote kutoka hapa makao makuu ya Simulizi Mix. Ukivaa unapendeza, alafu unapiga zako selfie unatutumia hapa, sisi tunasambaza upendo. Haya, hii ni sehemu ya pili, lakini nakukumbusha kwamba yote inapatikana ndani ya SMX app. Simulizi naongelea Peniela. Wakati Patrick CK alikuwepo kwenye karamu na mimi director nimepewa kazi na Simulizi Mix ni kujuza kila kitu alichokiandika Patrick CK. Ndani ya Simulizi Mix app kule pia unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Tuna pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji ndani ya sehemu hii hapa ya pili msimu wa 5. Ndani ya hoteli kubwa ya nyota 5 ya Samawati Beach Hotel, Dr. Joshua alikuwa na maongezi ya faragha na mgeni wake Hussein Abdallah Alinasor. Maongezi alikuwa ni mazito kiasi kwamba Dr. Joshua alijikuta akifuta jasho mara kwa mara. Sawa eh? Kuna nyakati fulani hivi walionekanika kushindwa kuelewana na Hussein akainuka kwa hasira, lakini Dr. Joshua akamtuliza kwa maongezi na maongezi yakaendelea. Wakati maongezi yakaendelea, simu Dr. Joshua ikaita, alikuwa ni Abel Mkokasule. Akasogea pembeni kidogo ili aweze kuipokea. Alo Abel, akauliza Dr. Joshua. Mzee, kuna taarifa nimeipata sasa hivi kutoka kwa vijana wangu ambao niliowaweka waweze kumfuatilia Dr. Kigomba. Ndio Abel, kuna taarifa gani? Akauliza Dr. Joshua. Dr. Kigomba ameonekana akiingia nyumbani kwa ajili ya Bariki. What? Amekwenda kwa Bariki? Akauliza Dr. Joshua kwa mshangao sana. Ndio mzee. Oh my God. Huyu jamaa hataki kukata tamaa, si ndio? Nilimuondoa Jacob ili kumzuia asiendelee na mipango yake ya chini kwa chini dhidi yangu, lakini anaonekana bado ana kiu na ile fedha, si ndio? Sasa wakati wake umefika. Kuendelea kumwacha hai huyu jamaa ni kujitafutia hatari. Hili ni jipu na tayari limeshaiva, kwa hiyo lazima litumbuliwe haraka sana. I have to take him down immediately. Akimaanisha kama nataka nimuondoe, nimwangushe mapema sana. Hii ni nafasi pia ya kumuondoa Jili Bariki, kwani sina kazi naye tena. Ni kijana mshenzi mno, akawaza Dr. Joshua. Alo Abeli, naomba unisikilize vizuri, akasema Dr. Joshua. Nakusikiliza mzee. Huyu Kigomba amekuwa akipanga njama za chini chini dhidi yangu mimi. Kuna mipango mibaya sana ambayo anaisuka kwa siri akiwatumia watu wangu wa karibu. Alianza na Jacob na sasa hivi amefika kwa Elibariki. Nataka ufanye kitu kimoja haraka sana. Kill them all. Unaelewa Abel? Akimaanisha kwamba uwe wote. Nimekuelewa mzee. Good, make it up. Iwe kama tukio la ujambazi. Tafadhali usimpe Dr. Kigomba nafasi ya kutoka salama. Sawa mzee, nimekuelewa. Akajibu Abel na kukata simu. Dr. Joshua akajifuta jasho. Goodbye Kigomba. Umenunua mauti kwa tamaa zako za kijinga, akawaza Dr. Joshua, alafu akarejea mezani na kuendelea maongezi yake na Hussein. Elibariki alimtazama Dr. Kigomba kwa hasira sana. Calm down Elibariki, akasema Dr. Kigomba. Calm down? You telling me to calm down? Akimaanisha kwamba nitulie, unaniambia nitulie? Yote haya yametokea kwa sababu yako wewe. Wewe ndiye ambaye uliratibu haya mambo yote kuanzia kifo cha Dr. Flora na hata kifo cha mke wangu. Usione nikiongea nina hasira sana na wewe. Natamani hata nichukue chupa hii hapa nikupasue pasue nayo kichwani ufe, upotee kabisa, shetani mkubwa wewe. Mimi na wewe hatuwezi kabisa kushirikiana katika jambo lolote lile. I hate you more than I hate the devil. Akimaanisha kwamba nakuchukia zaidi ninavyomchukia shetani. Kwa hiyo naomba usisubutu tena kunitamkia huo upuuzi wako. Ninayajenga upya maisha yangu, kwa hiyo siwezi kabisa katu kufanya usaliti kwa Dr. Joshua. Akasema Elibariki kwa hasira sana. You don't have to trust Dr. Joshua. Mimi namfahamu vyema, he's the devil. Akasema Dr. Kigomba. Right now Dr. Joshua, he's the only one I trust. I'm going to be a powerful man because of him. Don't try to ask me not to trust him. Akimaanisha kwamba kwa sasa hivi mtu pekee ninayemwamini Dr. Joshua. Anaenda kunifanya kuwa ni mtu mwenye nguvu kwa sababu yake, kwa hiyo usijaribu kuniambia kwamba nisimwamini. Dr. Kigomba akamtazama Elibariki kwa makini na akasema, nasikitika sana Elibariki, Dr. Joshua hana mpango wote wa kufanyia yote hayo ambayo amekuahidi kufanyia. Nimeongea naye asubuhi na amenihakikishia hilo. Akasema Dr. Kigomba, kwenda zako mwongo mkubwa wewe. Dr. Joshua hawezi kabisa kufanya hivyo. Ninakuhakikishia kwamba nitakuwa rais wa Tanzania. Akasema Elibariki. Elibariki, kwani unakuwa mgumu kunielewa? Mimi nimekuwa karibu na Joshua kuliko mtu yoyote yule, namfahamu vizuri kuliko mtu yoyote yule. Na ulitaka kuhakikishia kwamba hana mpango wote wa kufanyia yale aliyokuahidi. Dr. Gomba, inuka na uondoke hapa ndani haraka sana kabla sijawaita askari wa kutoa humu ndani kwa nguvu. Akasema Elibariki kwa hasira sana. Kabla ya kufanya hivyo unavyotaka nifanye, Naomba kwanza unisikilize. Na kabla Dr. Gomba hajamaliza, Jaji Elibariki akamshika mkono na kumuinua. It is because of Peniela, akasema Dr. Gomba na kumfanya Elibariki ashtuke kidogo. Peniela akafanya nini? Akauliza Elibariki. Peniela na Dr. Joshua na mahusiano ya kimapenzi. Nalifahamu hilo, lakini tayari mapenzi yao yamekufa tayari. Dr. Joshua baada ya kumfahamu vizuri Peniela, hataki tena kumuona katika maisha yake, na hivi tunavyoongea anamtafuta sana yeye na wenzake kina Matayo. You are wrong Elibariki. Akamwonyesha kwamba wewe umekosea sana. Peniela na Dr. Joshua hapo kwa pamoja, na tayari Peniela amekwisha mlisha maneno mabaya Dr. Joshua juu yako na kumfanya Dr. Joshua akuchukie ghafla. Peniela amemwambia nini Dr. Joshua? Amwambia kwamba yale yote uliyomueleza kuhusu yeye ni uongo na kwamba unamtaka mapenzi na alipokatalia ukambaka na ukamtishia kumuoa endapo kama atamweleza Dr. Joshua. Akaenda mbali zaidi akasema kwamba wewe na Rosemary Mkozumi mna mpango asili wa kuweza kumzunguka Dr. Joshua ili kukipata kirusi anachotaka kukiuza. Maneno haya yamebadili kabisa taswira yako kwa Dr. Joshua na anakuchukia kupita maelezo. Oh my God, that woman is a liar. How could she do that? Akamaanisha kwamba yule mwanamke ni muongo, Mungu wangu. Anaweza kufanya kitu kama hicho? Elibariki akamaki sana. Unafahamu aliko Peniela? Akauliza Elibariki. Ndio, nafahamu aliko. Akajibu Dr. Kigomba. Twende unipeleke haraka sana. Nataka nikamuoneshe adabu. Nataka nimpeleke kwa Dr. Joshua na akakiri uongo wake. Hawezi kabisa kuniharibia namna hii mimi. Alafu Dr. Joshua kwa nini amemwamini? Twende haraka Kigomba, unipeleke aliko Peniela. Akasema Elibariki kwa ukali sana. Elibariki, relax. Nitakupeleka kwa Peniela, lakini kabla hatujaenda huko, naomba kwanza tuongee kuhusu ule mpango ambao uliokuwa umenileta hapa kwako. Akasema Dr. Kigomba. Gomba, tafadhali inuka twende unipeleke kwa Peniela, sitaki kuongea jambo lolote na wewe. Inuka haraka sana twende. Akasema Elibariki na kumshika mkono Kigomba, akamvuta mkono atoke nje, akamtoa. Leo ataniambia mimi ni nani? Akasema Elibariki, akaendelea kumvuta Kigomba kuelekea katika gari la Kigomba. Ghafla kukatokea jambo ambalo hakuna ambalo kama ilitegemea. Kijana mmoja ambaye alikuwa amefunika uso wake, alikuwa amejificha pembeni ya container ambalo lilikuwa lipo karibu na ukuta, akajitokeza akiwa na bastola mbili zilizofungwa vyombo vya kuzuia sauti na kuanza kumvurumishia risasi Jaji Elibariki ambaye alitoa ukelele mkubwa. Dr. Gomba alichanganyikiwa na kuanza kukimbia kurudi ndani, lakini akapigwa risasi ya mkono akaanguka chini. Elibariki alianguka chini na yule jamaa akamfuata pale chini na kummimina risasi na kisha akaanza kupiga hatua kumwona Dr. Gomba aliyepigwa risasi ya mkono. Ukelele ule aliupiga Jaji Elibariki uliwashtua askari ambao walikuwa getini, ambao waliingia ndani haraka sana na kuangalia kuna nini. Yule kijana ambaye alikuwa anamwendea Kigomba alishtuka alipoona askari wametokeza ghafla, na kabla hajakimbia akaachia risasi ambayo ilipungua sikio la Kigomba, kisha akakimbia na mara juu ya ukuta akatokeza kijana mwingine ambaye naye alikuwa amefunika uso wake akiwa na bunduki aina ya SMG, akaanza kuwavurumishia risasi wale askari ili kumpa nafasi mwenzake ya kuweza kutoka mle ndani. Haraka haraka yule mwenzake akapanda juu ya kontena, akakamata ukuta na kuruka nje, wakapanda pikipiki yao na kutoweka. Baada ya watu wale kutoweka, askari wakaomba msaada wa gari kutoka katika kituo cha polisi cha jirani ambalo lilifika likiwa na askari zaidi ya 10. Haraka haraka Jaji Elibariki Dr. Gomba akapakiwa katika gari na kukimbizwa hospitali. Nyakati kama hizi ndipo mtu humkiri Mungu ya kwamba ndiye Bwana na Muumba wa vitu vyote na kwamba ndiye atupae uhai. Zawadi ya uhai aliyotupa anaweza akaichukua dakika yote itakayo yeye. Nimenusurika kifo kwa namna ya ajabu sana. Akawaza Dr. Gomba akiwa amepumzika hospitali alikokimbizwa baada ya kujeruhiwa na risasi na watu wenye silaha nyumbani kwa Jaji Elibariki. Huu ni muujiza kwa mimi kubaki hai. Yule jamaa alizamilia kabisa kunitoa uhai. Risasi ambayo alikuwa ameipiga alizamilia kuweza kunifumua kichwa, lakini ikapita pembeni na kuponyoa sikio. Naamini kwamba ni malaika wa Mungu aliyekipindisha kichwa changu ili risasi ile isinipate. Mungu ana makusudi yake kwa kuniacha hai. Nadhani kwamba ni wakati sasa kuweza kumrudia na kuachana kabisa na mambo yote ambayo nayatenda. Akawaza Dr. Kigomba huku mwili ukimtetemeka alipokumbuka namna alivyokoswa kufa na kwa risasi. Naamini kabisa tukio lile ni mojawapo kati ya njama za Dr. Joshua kutaka kuniondoa duniani. Amekwisha dhamiria hilo, na kilichopo hapa kwa sasa hivi ni vita kati yangu na yeye. Atafanya kila awezalo hadi ahakikishe kwamba nimekufa. Ameweka watu wa kuweza kunifuatilia kila niendako. Anataka kujua ninafanya nini na kukutana na kina nani. Ananiogopa kwani anajua kabisa nina uwezo wa kuweza kusitisha mipango yake yote, na ndio maana anafanya kila juhudi za kuweza kunizima. Kwa kuwa amenikosa leo, hatanipata tena. Dr. Gomba akashiria mawazo na mlango kafunguliwa, akaingia madaktari watatu wakiwa na wauguzi wawili pamoja na askari wawili.
Daktari akampima ili kuweza kujua maendeleo yake. Maendeleo yako Dr. Kigomba ni mazuri. Jeraha lako sio kubwa sana, lakini tunaendelea kuweza kuweka katika uangalizi na baadaye tukilizika kwamba hali yako haina tatizo lolote ile, tutakuruhusu urejee nyumbani. Akasema mmoja wale madaktari ambaye kitambulisho chake kilikuwa kinasomeka Dr. Stanislaus Wembeli. Dr. Samani, naomba kujua hali ya mwenzangu Jaji Libariki anaendeleaje? Akauliza Dr. Kigomba. Wale madaktari wakatazamana, alafu Dr. Stanislaus akasema, Dr. Gomba, nasikitika kukupa taarifa hizi ambazo sio nzuri. Jaji Libariki tayari alikuwa amefariki dunia kabla hajafikishwa hapo hospitali. Alipigwa risasi nyingi sana kifuani. Taarifa ile iligonga katika kichwa cha Dr. Kigomba kama nyundo. Kwa sekunde kadhaa akabaki amedua akiwa anawaza. Alafu akasema, samahani daktari, naweza kuongea na wewe peke yako? Dr. Kigomba akaomba. Dr. Stanislaus akawataka wale wengine wote watoke mle chumbani ili aweze kuzungumza na Dr. Kigomba. Unasemaje Dr. Kigomba? Akauliza Dr. Stanislaus. Dr. Kigomba akatoa pochi kutoka mfuko wa nyuma wa suruali na kutoa noti 5 za dola 100 za Kimarekani akampatia Stanislaus ambaye alibaki anashangaa. Za nini hizi? Akauliza. Ni zako daktari, nahitaji msaada wako. Msaada upi unahitaji Dr. Kigomba? Akasema Dr. Stanislaus huku akiwa anazipokea zile pesa haraka haraka na kuziweka mfukoni. Take me out of here immediately. I'm in great danger. What happened is not a robbery, it is a politics. Akamaanisha kwamba nitoe hapa haraka sana, nipo kwenye hatari kubwa mno. Kilichotokea sio ujambazi, ni siasa. Wale wavamizi wakijua nimenusurika watanifuata tena hadi huku na kuniua. Tafadhali hebu naomba unisaidie daktari. Maisha yangu yako hatarini sana. Dr. Stanislaus akamtazama kwa wasiwasi. Please doctor, help me. Take me out of here now. Akamaanisha kwamba tafadhali nisaidie nitoe hapa sasa hivi. Akaendelea kuomba Dr. Kigomba. Sawa, nitakusaidia ila naamini hunidanganyi, kwani ikibainika kwamba nimekutorosha nitakuwa nipo katika matatizo makubwa sana. Akasema Dr. Stanislaus huku akiwa anamsaidia Dr. Kigomba kuvaa shati lake na koti kuficha jeraha katika mkono wake, alafu wakatoka wakiwa wameongozana hadi nje ya hospitali wakaelekea katika maegesho ya magari. Hakuna ambaye alikuweza kuwatilia shaka yote kuwa Dr. Kigomba alikuwa anatoroshwa. Hapo nje ya hospitali kuna taksi nyingi sana huwaga zinaegeshwa, utachukua moja na kuondoka maraba. Akasema Dr. Stanislaus. Asante sana Dr. kwa kuniokoa. Akasema Dr. Kigomba huku akiwa anatembea haraka haraka na kutoka nje ya uzio wa hospitali. Akapiga hatua ndefu hadi katika mojawapo ya taksi ambazo zilikuwa zimeegeshwa pale, akaingia na kuomba dereva aondoe gari haraka sana. Dr. Kigomba akavuta pumzi ndefu baada ya kuondoka eneo la hospitali. Asante Mungu, nimefurahi kuondoka salama eneo hili jamani. Akawaza akigeuka mara kwa mara kuangalia kama kuna mtu alikuwa anafuatilia. Najua taarifa zitamfikia Dr. Joshua kwamba bado nipo hai na ataamuru nisakwe kila kona. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba nimepotea kabisa ni katika uso wa dunia. Nataka kuweza kutafuta sehemu salama ya kuweza kujificha ambako sio rahisi kuweza kujulikana. Nitajificha wapi mimi? Akajiuliza Dr. Kigomba na mara akapata jibu. Nimepata jibu. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kanisaidia kwa sasa hivi, Peniela. That woman, she's going to hide me. Kumaanisha kwamba yule mwanamke atanificha. Najua kwamba na lengo la kuweza kukipata kirusi na nitamsaidia kukipata. Akawaza Dr. Kigomba na kumwelekeza dereva kuelekea katika nyumba ya Dr. Joshua aliko Peniela. Wahudumu wa hoteli waliochukuliwa na Dr. Kigomba kufanya maandalizi ya chakula cha usiku kwa ajili ya Dr. Joshua na wageni wake tayari walikuwa wamekwisha maliza kupamba nyumba na waliyekuwa wanamsubiri ni Dr. Kigomba arejee, kwani aliondoka bila kuaga. Ghafla mlango wa sebuleni ukafunguliwa na akaingia Dr. Kigomba kwa kasi sana. Hakutaka maongezi na mtu yoyote, akapitiza moja kwa moja hadi katika chumba cha Peniela na kufungua mlango bila hata kubisha hodi. Peniela ambaye alikuwa ametoka kuoga na alikuwa mtupu akashtuka sana, akajifunga taulo haraka haraka. Aliyoingia nayo Kigomba ilimuogopesha sana. Kigomba, kwa nini unaingia chumbani kwangu bila hata adabu eh? Akasema Peniela kwa ukali. Dr. Kigomba alikuwa na hema na jasho kali mchuruzika usoni. Peniela, listen to me. Akasema. Kigomba, una nini? Akauliza Peniela kwa mshangao sana. Peniela, listen to me. You have to help me. Akimaanisha kama nisikie tafadhali. Unataka unisaidie. Help you? How? What happened? Mbona unaonekana una damu? Akauliza Peniela. Nipeleke mafichoni mahala ambako ulikomficha Jaji Bariki. Kuna watu ambao wametumwa waniue na hivi tunavyoongea wananisaka waniue. Dr. Joshua sent them. Akaonyesha kwamba Dr. Joshua amewatuma. Dr. Kigomba, hebu nieleze taratibu nikuelewe. Nani hao ambao wanataka kuua? Peniela, please, sina muda wa kupoteza. Anytime they can be here, please take me to hiding. Akimaanisha kwamba muda wote anaweza kawepo hapa, tafadhali nipeleke sehemu ya kufichama. Kigomba, nashindwa kabisa kuelewa, sijui hata nikusaidiaje. Dr. Kigomba akavuta koti na kumuonyesha Peniela jeraha la risasi mkononi. Nilipotoka hapa nilikwenda kwa Jaji Bariki. Nikiwa niko kule tukavamiwa na watu wasiojulikana Na waliotushambulia kwa risasi. Jaji Elibariki ameuawa na mimi nimeponea tundu la sindano. Risasi imepita pembeni ya sikio langu. Nakuomba Peniela niokoe, nipeleke mafichoni. Peniela akamtazama kwa sekunde kadhaa na kusema, I can't believe you. Ikionyesha kwamba siwezi kuamini, wana Joshua ni kitu kimoja. Amekutuma uje unipeleleze, si ndio? Go away Kigomba, sina sehemu ya kuficha mimi. Akamaanisha kwamba ondoka. Sasa Peniela, naomba uniamini. Nikwambiacho, nitakusaidia katika mipango yako yote. Najua kwamba una mipango ya kuweza kukipata kirusi, nitakusaidia kukipata. Kama kweli lengo lako ni hilo, this is your only chance. I know how to get the virus and time is now. Akamaanisha kwamba najua jinsi ya kupata kirusi na nafasi yako ni sasa hivi, eh? Akasema Dr. Kigomba, na mara simu ya Peniela ikaita, alikuwa ni Matayo. Hello, akasema Peniela. Peniela, are you safe there? Akamaanisha kwamba uko salama, akauliza Matayo. Yeah, I'm okay. Why you sound so worried? Akamaanisha kwa nini unapiga unaongea kama unaogopa sana? Kwa taarifa inasambaa hivi sasa katika mitandao ya kijamii kwamba Jaji Bariki ameuawa muda mfupi uliopita na watu wasiojulikana waliovamia nyumbani kwake na kumvurumishia risasi. Taarifa hizi zimenishtua sana, nikapatwa na wasiwasi kuhusu usalama wako, akasema Matayo. Peniela akamtazama Dr. Kigomba kwa makini sana. He's telling the truth. Akawaza kwamba anaongea ukweli. Peniela, are you there? Akauliza Matayo kwamba uko hapo Peniela? Matayo, I'm coming there right now. Akasema Peniela na kukata simu akavaa haraka haraka. Alimaanisha kwamba anakuja hapo sasa hivi. Okay, twende tuondoke. Akasema Peniela. Wahudumu walipomwona Kigomba akitoka wakataka kupata maelekezo ya kinachoendelea na Dr. Kigomba akawataka waondoke zao. Karimu, ninakwenda sehemu fulani Dr. Kigomba, nitarejea muda sio mrefu. Tafadhali naomba usimueleze mtu yoyote kuhusu mimi kuondoka na Kigomba. Can you do that for me please? Akamwonyesha kwamba unaweza kunifanyia hivyo, akauliza Peniela. Bila wasiwasi Peniela, ila usikawie kurudi kwa sababu Dr. Joshua anaweza akahitaji kuzungumza na wewe nikakosa hata jibu la kumpa. Usihofu Karim, sintakawia. Akasema Peniela na kumbusu Karim shavuni, kisha yeye na Dr. Kigomba wakaingia katika gari la Peniela na kuondoka. Thank you Peniela for doing this. Akamwonyesha kwamba asante Peniela kunifanyia hivi. Akasema Dr. Kigomba baada ya kuliacha jumba la Dr. Joshua. Don't thank me yet, we still have a lot to talk. Akasema kwamba usinishukuru bado, tuna mambo mengi sana ya kuongea. Akasema Peniela. Dah, kweli Dr. Joshua ni mkatili sana. Hana roho ya huruma hata kidogo. Ameutoa uhai wa Jaji Bariki bila huruma. Lakini sishangai kabisa kwani kama aliweza kutoa uhai wa mke wake wa ndoa kabisa, hawezi kabisa kushindwa kumuua mtu kama Elibariki. Ni bahati mbaya sana kwake, amenikosa na mimi sintofanya kosa kama yeye. Kwanza nitahakikisha mipango yake yote haifanikiwi, na pili ninafahamu siri zake nyingi sana, kwa hiyo nitazitumia kumbomoa. I must take him down. Akionyesha kwamba lazima nimwangushe. Yeye hata kuniua kwa risasi, mimi sitatumia risasi, lakini nitahakikisha kwamba ninamporomosha kabisa, hata nisahau katika maisha yake yote yaliyobaki. We were once close friends but now we are great enemies. Atajuta kunifahamu. Akimaanisha kwamba tulikuwa marafiki wa karibu, lakini sasa ni wa maadui wakubwa. Akawaza Dr. Kigomba akiwa na hasira kali kweli kweli. Dr. Kigomba ni mshirika mkubwa wa Dr. Joshua na ndiye ambaye alikuwa anaratibu mipango yao yote miovu. Na kama imefikia tu Dr. Joshua anataka kumuua mshirika wake wa karibu, lazima kuna sababu kubwa sana. Dr. Gomba is going to be our greatest asset. Akimaanisha kwamba Dr. Gomba atakuwa ni mali yetu kubwa sana. Atatuongoza katika kufanikisha mipango yetu yote, kwani anafahamu kila kitu kuhusiana na kirusi ABY, akawaza Peniela. Taarifa za kifo cha Bariki zilisambaa kwa kasi kubwa sana karibu kila kona ya nchi na kuzua maswali mengi sana kwa jamii wakihoji kuhusu nini kinachoendelea nchini, kwani vimetokea vifo mfululizo vinavyohusisha watu wa karibu na rais. Wakati jamii ikipokea kwa mtazamo tofauti kifo cha Jaji Bariki, taarifa hii ilikuwa ni nzuri kwa Dr. Joshua, lakini baada ya muda taarifa ile iligeuka mwiba baada ya kupokea taarifa nyingine kwamba katika shambulio lilikuwa limefanywa na vijana waliokuwa wametumwa na Abedi Mkukasule, Dr. Kigomba alinusurika. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya, kwani tayari alikwishaanza kusherehekea kwa kunywa mvinyo mkali akiamini tayari amefanikiwa kuweza kuviondoa vizingiti vyote njiani. Haraka haraka alichukua simu yake na kumpigia Abedi Mkukasule. Halo mzee, akasema Abedi Mkukasule. Abedi, huu si ufanyaji wa kazi naoutaka. Siku zote hujawahi kabisa kuniangusha katika kazi niliyowahi kukupa, but for the first time you have failed me. Why you didn't kill Kigomba? Akionyesha kwamba kwa mara ya kwanza umeniangusha. Kwa nini kumuua Kigomba? Mlengo mkubwa wa shambulio alikuwa ni Dr. Kigomba. Nimepokea sasa hivi taarifa zinaeleza kwamba Dr. Kigomba bado mzima na alijeruhiwa kidogo tu. Kwa nini ilishindikana kuweza kuimaliza kazi kabisa?
Akauliza Dr. Joshua kwa ukali sana. Mzee, kilichotokea ni kwamba pale kulikuwa kuna ulinzi wa askari wenye silaha, kwa hiyo vijana waliingia ndani kwa kupanda ukuta, na wakati wakiwa wanajiandaa kuingia sebuleni, Dr. Kigomba na Elibariki walitoka wakiwa wanaelekea katika garden, ndipo kijana ambaye alikuwa yuko ndani akaitumia nafasi hiyo kuweza kuwashambulia kwa risasi kutoka katika bastola ya kiwango cha sauti, lakini kwa bahati mbaya Elibariki akapiga ukelele mkubwa uliowashtua askari ambao wametokea haraka sana na kuanza kurushiana risasi na vijana wangu ambao walifanikiwa kuweza kutoroka na kukimbia. Samahani sana mzee kwa mambo kutokwenda kama ulivyokuelekeza, akasema Abeli Mkukasule. Abeli, vijana uliowatumia safari hawakuwa makini kabisa. Ni bora kama angebaki Jaji Elibariki kuliko Kigomba. He is my greatest enemy, akionyesha kama ni adui yangu mkuu, akasema Dr. Joshua. Alafu ukapita ukimya wa sekunde kadhaa. Abeli, akaita Dr. Joshua, na kusikiliza mzee, find Kigomba, do what you have to do and make sure before sunset is finished. You messed up this yourself, so you have to fix it. Akimaanisha kwamba mtafute Kigomba na uhakikishe kwamba kabla ya jua kuzama umemaliza. Ulichanganya mambo hapa, kwa hiyo yaweke sawa mwenyewe. Nitafanya hivyo mzee, akajibu Abel, na Dr. Joshua akakata simu kwa hasira kweli kweli. I will find you Kigomba. I must find you. You have more lives than a cat, but you can't escape from me. I'm going to finish you in a blink of an eye. Akamaanisha Joshua, akimaanisha kwamba hivi nitakutafuta Kigomba, lazima nikutafute. Una maisha mengi kuliko ya paka, lakini hutaweza kunikimbia. Nitakutafuta nikumalize kwa kufumba na kufumbua. Akawaza Dr. Joshua huku akiwa anauma meno kwa hasira sana. Kigomba hapaswi kabisa kuachwa hai. Anafahamu mambo yangu mengi, kwa hiyo anaweza kuitumia nafasi hiyo kupambana na mimi kwa gharama zote. Lazima nihakikishe kwamba anapatikana na anauawa. Akaendelea kuwaza kwa takribani dakika 5 sasa. Matayo alikuwa amelishika kasha ambalo John Maulaya alikuwa amempa Peniela. Lilikuwa ni kasha zuri sana lenye nakshi za dhahabu. Are you going to open it? Tayari Peniela amekupa ruhusa ya kuweza kufungua, kwa hiyo usisite. Akasema Anita, ni kweli amenipa ruhusa ya kulifungua, lakini ingelikuwa ni vyema kama Peniela mwenyewe ndiye ambaye angeweza kulifungua. John Maulaya alitunza kasha hili kama mboni ya jicho lake. Kwa hiyo naamini kabisa kuna mambo makubwa sana na mazito ambayo yanamhusu Peniela pekee. Let's wait for her. She's on the way coming. Akamaanisha kwamba tumsubiri, yuko njiani anakuja. Taarifa ya kifo cha Elibariki imemshtua sana na ameona ni bora kwanza akaja huku. Akasema Matayo, hata mimi nimeshtuka sana. Elibariki tufanyia ukatili wa kiwango cha juu sana. Alivuruga mipango yetu yote, nusura ningepoteza maisha, na yote ni imetokea kwa sababu yake. I hate that man so much. Akamaanisha namchukia yule mtu vibaya sana, na siku zote nilitamani kumuona siku moja akiadhibiwa, lakini sikutegemea kabisa kama mwisho wake ungelikuwa namna hii. Mungu amsamehe makosa yake tu, na hata mimi pia nimemsamehe yale yote aliyokuwa amenikosea. Akasema Anita, nilitabiri kitu kibaya kitakwenda kumtokea Elibariki na ndivyo ilivyokuwa. Na wafahamu wa watu wakubwa namna jinsi wanavyofanya kazi zao. Yote haya yamemkuta kwa sababu ya ujinga wake tu. Na mimi sio kama Anita, I'm never going to forgive him. Akimaanisha kwamba sitamsamehe. Jambo alilofanya ni hatari kubwa sana kwetu. Ameturudisha nyuma hatua nyingi sana. Kwa sababu yake nyumba yangu mimi imechoma moto na kupoteza vitu vingi sana muhimu. Nitamani siku moja nimpate na ningemkata kiungo kimoja baada ya kingine ili kumuonesha athari za jambo alilokuwa amelifanya. Hata hivyo, Matayo kumaliza sentensi yake baada ya kengele ya getini kulia, akaenda kuchungulia katika runinga akajua kwamba ni nani alikuwa getini, Peniela. Akasema Anita, na kisha wote wakatoka kwenda kumpokea Peniela. Haraka haraka Matayo akafungua geti, Peniela akaingiza gari ndani, akaufunga mlango akashuka. Peniela kwa mwenyewe toka ndani ya gari akashuka Dr. Kigomba. Matayo na Anita wakatazamana kwa mshangao sana. Peniela akawaona namna jinsi alivyoshtuka, akasema, Matayo, Anita, I'm sorry for this, I can explain. Akaonyesha kwamba samahani kwa anaweza kaelezea, akasema Peniela. Explain right now what is the meaning of this or I'm going to kill this bastard right now. Akasema kwamba elezea sasa hivi na maana gani, vinginevyo naenda kumuua mshenzi sasa hivi. Akasema Matayo kwa ukali huku akipiga hatua kumwendea Kigomba akiwa na bastola mkononi. Peniela akamzuia. Matayo, naomba tuongelee ndani tafadhali. Akasema Peniela, na wote wakaelekea sebuleni. Sema unachotaka kukisema Peniela, ama sivyo huyu mtu hatoki salama humu ndani. Akasema Matayo kwa ukali. Na hakika nyote mmeshtuka sana kumuona hapa Dr. Kigomba. Haikuwa rahisi hata kwangu pia kuweza kuamua kumleta hapa, akasema Peniela. Nimeleta Dr. Kigomba hapa kwa ajili ya kujificha, akasema Peniela. Kujificha? Matayo na Anita wote wakashangaa. Naombeni msikilize ndugu zangu, akasema Dr. Kigomba na kuvuta pumzi ndefu.
Akawatazama kwa zamu watu waliokuwa mle sebuleni, alafu akasema, nina imani nyote hapa mlioko hapa mnanifahamu vyema. Kwa hiyo sina haja ya kuweza kujitambulisha. Akanyamaza kidogo, akawatazama akina Mathayo, alafu akaendelea. Kwa ufupi tu ili kuwajengea picha kamili kwa nini niko hapa, ni kwamba mimi ni katibu wa rais na ni mtu wake wa karibu mno. Ukiacha kazi za kawaida za kiofisi, mimi na Dr. Joshua tumekuwa tuna shughuli nyingine tu zetu binafsi kujipatia fedha, na mimi ndiye ambaye nimekuwa ni mfanikishaji mkuu wa mambo yote. Akanyamaza tena kidogo, na kabla hajaendelea Mathayo akamwamuru asimame, akamkagua endapo kama ana kifaa chochote kile amekivaa kwa ajili ya kurekodi maongezi yale. Akamkuta na simu pekee, akaikagua ile simu ambayo ilikuwa imezimwa na kumruhusu Kigomba aendelee. Miezi michache iliyopita mimi na Dr. Kigomba tulianza mchakato wa kuuza kirusi fulani hivi kiitwacho ABI kwa mtu mmoja hivi tajiri anaitwa Hussein. Mimi nilikuwa nimeongoza mchakato mzima hadi pale Hussein alipokuwa amelipa pesa tulikuwa tumekubaliana. Baada ya kulipa, Hussein alitakiwa kuja Tanzania ili akabidhiwe mzigo wake wa kirusi. Lakini wakati akiwa amekuja ghafla ukatokea msiba wa Flaviana. Ikatulazimu kuweza kuahirisha kila kitu ili tushughulikie kwanza masuala ya msiba. Tukiwa bado katika msiba, mara akaibuka Jeribaliki ambaye alifanya maongezi ya siri na rais bila mimi kuhusishwa. Alimueleza rais kila kitu kuhusu wapi ambako alikokuwa, mipango yote ambayo ilikuwa imepangwa dhidi yake. Na baada ya kupata taarifa hizo, Dr. Joshua akanieleza kwamba ameamua kusitisha mipango yote hadi hapo hali ya usalama itakapokuwa nzuri. Mwanzoni nilikubaliana naye, lakini baadaye nikagundua kwamba alikuwa ananidanganya, kwani alishahamisha kimya kimya fedha zote kutoka katika akaunti ambazo zilikuwa zimewekwa za fedha hizo za mauzo ya kirusi ABI. Ni fedha nyingi mno, billions of money. Akimaanisha kama mabilioni ya pesa. Nilikatishwa tamaa sana kwa kitendo cha kumfanya Dr. Joshua, kwani tayari nilikuwa na mipango mingi sana jinsi ya kuweza kutumia pesa hizo ambazo ningepata, na hali hiyo ikanilazimu kuweza kutafuta namna ya kuweza kufanya ili niweze kukipata kirusi hicho kabla Dr. Joshua hajaikabidhi kwa Hussein. Nikamtafuta Jacob Kateka ambaye alikuwa ni mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Nikaongea naye kwa pamoja, tukaamua kuweza kufanya mpango wa kuweza kukipata kirusi hicho. Kitu ambacho sikuwa nimegundua ni kwamba Dr. Joshua aliweka watu kunifuatilia nyendo zangu. Usiku wa jana nilikuwa na Jacob sehemu fulani tukiendelea na mipango yetu, na tulipoachana tu alipata ajali mbaya akafariki dunia. Hii haikuwa ajali ya kawaida, bali ni mipango ya Dr. Joshua. Baada ya Jacob kufariki, sikukata tamaa, nikaenda kwa Jeribaliki. Kuna mambo kadhaa ambayo nitaka nieleze, na tukiwa tuko pale tukavamiwa na watu wenye silaha wakatushambulia. Jeribaliki akapoteza maisha. Mimi nimejeruhiwa kwa risasi mkononi pamoja na kujeruhiwa, lakini nimeponea tundu la sindano. Risasi ilipita hapa katika sikio langu. Naamini yule jamaa alikuwa na lengo la kuweza kunifumua kichwa kabisa kwa risasi. Mimi na Dr. Joshua tayari tumeshaingia katika vita kubwa sana. Ananiogopa kwa kuwa anafahamu na zijua siri zake nyingi sana, kwa hiyo naweza kuzitumia kumweza kumbomoa, na ndio maana anaitafuta roho yangu kwa gharama zote zile. Akanyamaza, akameza mate na kuendelea. Baada ya kunusurika kifo, nahitaji sehemu ya kujificha, kwani Dr. Joshua atanisaka kila kona ya nchi hadi ahakikishe kwamba nimekufa. Sikuwa na sehemu nzuri ya kuweza kujificha, ndo maana nikamwomba Peniela anisaidie kupata hifadhi. Guys, I know down deep in your hearts I'm your enemy, but I want you to see me now as a friend and as an asset to you. I'm going to help you get what you have been struggling to get for a long time. The virus. All I need is only hiding. I want to fight back Dr. Joshua. Na sintaweza kupambana naye endapo kama sitakuwa katika maficho salama. You guys are going to hide and protect me, and together we'll defeat Mr. Joshua. Msikilizaji wasioelewa kindengeleko, kwa Kizalama alikuwa anamaanisha hivi. Sawa. Kwamba nyinyi najua kabisa ndani ya mioyo yenu najua nyinyi mimi ni adui yenu mkubwa sana. Lakini kuanzia sasa hivi naomba mtazame kama rafiki yenu, kwa sababu naenda kuwasaidia kupata kile ambacho mmekuwa mkitafuta kwa muda mrefu sana. Kirusi. Ninachohitaji ni kunificha tu. Nataka nipambane na Dr. Joshua na sasa kupambana naye endapo kama sitakuwa nipo katika maficho salama. Nyie hapa mtanificha na kunilinda, na pamoja tutamshinda Joshua. Njia pekee ya kuweza kumaliza nguvu Joshua ni kukichukua kirusi ya ABY. So guys, the choice is yours. To hide me and get what you want, or to throw me out to die and you will lose everything. Akamaanisha kwamba either nyinyi mchague kunificha mpate mnachokitaka au mnitupe nje nikafe afu mpoteze kila kitu. Akasema Dr. Kigomba, sebuleni ukawa kimya. Mathayo akawatazama Peniela na Anita kwa zamu, alafu akasema, Peniela, do you trust him? Akamaanisha namwamini. Yes I do. Akajibu Peniela. Good. Kama muamini basi hata sisi pia tutamwamini. Anita, kuna dukuduku lolote lile? Akauliza Mathayo. Hapana Mathayo, sina dukuduku lolote lile. Will you trust Peniela? Akisha namwamini Peniela, akajibu Anita. Mathayo akamgeukia Dr. Kigomba na kumtazama kwa muda kidogo, kisha akasema, tutakupa hifadhi na tutakulinda, lakini kuna mambo ambayo nataka kuyafahamu.
Nataka kujua umefahamuje kama Peniela anaweza akakusaidia sehemu ya kujificha. How deep do you know her? How deep do you know us? Akauliza Matayo kwamba unatufahamu kwa undani kiasi gani? Unamfahamu Peniela kwa undani kiasi gani? Akauliza Matayo. Dr. Kigomba akasema, kwa mara ya kwanza kukutana na Peniela ni wakati taarifa zilipokuja kwa Dr. Joshua kwamba Elibariki alikuwa amejificha nyumbani kwa Peniela. Kufuatia taarifa zile, Dr. Joshua akanituma kwenda kufanya uchunguzi kama taarifa hizo ni za kweli. Amos ambaye alikuwa daktari wa rais ndiye aliyenikutanisha mimi na Peniela. Nikajenga mazoea naye haraka sana. Ndo Kigomba akasita. And what? Akauliza Matayo. We had sex. Akasema Kigomba kwamba tulifanya mapenzi. Go on, akasema Matayo kwamba endelea. Peniela alinipatia saa nzuri ya dhahabu na sikuwa nikifahamu chochote kile kwamba Peniela na Dr. Joshua walikuwa na mahusiano ya kimapenzi hadi hii leo alipokuwa ameniita na kunieleza kila kitu kuhusu na Peniela. Anieleza kila kitu alichoambiwa na Elibariki kuhusu Peniela na mipango yao yote kwamba ambayo mlikuwa mkiandaa. Baadaye akanieleza ukweli kwamba mambo yote yalikuwa ameelezwa na Elibariki ilikuwa ni uongo na kwamba Elibariki anashirikiana na Rosemary Mkozumi kupanga njama za kumhujumu. Aliniambia kwamba njama za Elibariki na Rosemary Mkozumi aliambiwa na Peniela. Baada ya kutafakari kwa kina taarifa zote mbili, ile ya Elibariki na ile ya Peniela, nikagundua kwamba Elibariki alikuwa yuko sahihi kwamba kuna kitu Peniela anakitafuta kwa Dr. Joshua. Niliamini Peniela anaweza akanisaidia kunificha, kwani alimficha hata Elibariki. Kuhusu ninyi sikuwa nikiwafahamu kabisa. Nimewasikia kwa mara ya kwanza kwa Dr. Joshua akisema Peniela anashirikiana sijui na timu gani? Timu SC41, akasema Peniela. Exactly, timu SC41. Akajibu Kigomba. Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ndivyo ninavyowafahamu na ndivyo ninavyomfahamu Peniela. Matayo akatafakari kwa muda kidogo, alafu akasema, Peniela, mpeleke Kigomba chumba cha tatu kule akapumzike, tutakuwa na maongezi naye baadaye. Asante sana ndugu zangu. Ninayo mengi sana ya kueleza, lakini naomba mnipe nafasi nikapumzike, kwani bado nina mshtuko mkubwa sana. Akasema Kigomba kainuka na kuongozana na Peniela hadi katika chumba alichokuwa ameelekeza Matayo. Peniela, asante sana kwa kuyaokoa maisha yangu. Sikutegemea kama siku moja eti ungekuwa na msaada mkubwa sana kwangu, akasema Dr. Kigomba. Nisikize vizuri Kigomba. That man Matayo is very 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 dangerous man. He is dangerous than a devil. Akionyesha kwamba yule mtu Matayo pale ni hatari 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 sana. Ni hatari kuliko shetani. Amekuamini na kukuruhusu ukae hapa kwa sababu yangu mimi, kwa hiyo usisubutu kumdanganya hata kidogo. Ulichokisema pale basi kiwe ni kweli kweli kabisa, akasema Peniela. Usihofu Peniela, siwezi kabisa mimi kuwadanganya. Nimemtazama machoni yule jamaa, nimemuogopa. Ana macho ya ukatili sana. Lakini naomba tu nielewe kwamba mimi na ninyi sasa hivi ni kitu kimoja na msiwe na hofu yoyote ile juu yangu. Nataka kupambana na Dr. Joshua na sintaweza kufanya hivyo peke yangu. Nitawasaidia kupata kila mnachokihitaji. I want Dr. Joshua go down. You have my word on this. Akamaanisha kwamba nataka Dr. Joshua adondoke. Una neno langu katika hili. Akasema Dr. Kigomba, sawa? Pumzika, tutaonana baadaye. Akasema Peniela na kutoka chumbani akarejea kwa kina Matayo. Matayo, Anita, asanteni sana kwa kuniamini. Dr. Kigomba alikuja kwangu na kunitaka nimsaidie, na nilipomtizama niligundua kabisa kwamba alikuwa anasema ukweli. Naomba msiwe na wasiwasi kabisa ise na yeye. Atatusaidia, kwani lengo lake lilikuwa ni kupambana tu na Dr. Joshua ambaye kwa sasa hivi wamekuwa ni maadui wakubwa sana. Usijali kuhusu ile Peniela. I trust you. Your plan is working. Akionyesha kwamba nakuamini na mpango wako unafanya kazi. Maneno aliyomueleza Dr. Joshua jana tayari yanafanya kazi. That old man loves you so much. Chochote ambacho utakachomuelekeza hawezi kabisa kukataa. Wanasema when it comes to love, smart people become idiots. Wanasema kwamba inapokuja kwenye swala mapenzi, watu wenye akili wanakuwa wapuuzi. Akasema Matayo na kumfanya Peniela na Anita watabasamu. Okay lady, sasa mambo yamekolea. Tayari tunao silaha kubwa sana mikononi mwetu. Hii ni nafasi yetu kubwa sana tumeipata, tunatakiwa kuweza kuitumia vyema. Dr. Kigomba ndiye mchezaji mkuu na kila kitu kuhusu kirusi ABY anakifahamu. Kwa hiyo tukimtumia vyema tutafanikisha operation yetu. Kwa sababu tumacho kwanza pumzike na baadaye tutafanya mahojiano naye. Peniela itabidi urejee kwa Dr. Joshua ili atakapokutafuta siku. Chochote tutakachokuwa tumekipata kwa Dr. Kigomba tutakufahamisha. Jitahidi sana kwa kila uwezavyo kuwafahamu watu ambao Dr. Joshua anakutana nao leo usiku. Inawezekana akawa ni Hussein, na kama sio yeye basi anaweza kuwa ni mtu ambaye anayetaka kuongea naye mambo ya siri, lakini kwa Dr. Kigomba yuko hapa, inawezekana kabisa akafahamu wageni hao anaokutana nao leo ni akina nani. Tutakapokuwa tumefanya mahojiano naye tutaweza kufahamisha kila kitu, akasema Matayo.
Sawa Matayo, vipi kuhusu lile kasha tayari mmelifungua? Akauliza Peniela. Ah, hapana, bado hajalifungua. Peniela, we can't open it. Unatakiwa wewe mwenyewe ndo uingize funguo na kulifungua. This box is yours. Kuonyesha kwamba box ni lako, kilichomo ndani kinakuhusu wewe. Akasema Matayo. Peniela akatabasamu kidogo na kusema, Matayo, usiogope. Kilichomo ndani ya kasha hili kinatuhusu sote. Just open it and I trust you. Akamaanisha kwamba fungua tu na kuamini. Akasema Peniela. Matayo na Anita akatabasamu. Sawa Peniela, talifungua, ila ingependeza kama ungelifungua mwenyewe. Usijali Matayo, just open it. Mimi nawahi kule kwa Dr. Joshua, sitaki afahamu kama nilikuwa nimetoka. Akasema Peniela na kuondoka. Baada ya Peniela kuondoka, Matayo na Anita wakarejea ofisini. Matayo, Mungu yuko upande wetu aisee. Kwani sikutegemea kabisa kama eti mambo yangeweza kuenda hivi yanavyokwenda sasa hivi. Elibariki alivuruga mipango yetu akaturudisha nyuma kabisa, lakini kwa sasa hivi tunaelekea kunako ushindi. Akasema Anita. Ni kweli au nasema, lakini haitakuwa rahisi kama unavyodhani. Tujiandae kukumbana na mambo magumu zaidi. Chochote kinaweza kutokea katika hatua hii ya mwisho, lakini vyovyote vitakavyokuwa lazima tukipate kirusi ABY. Sitaki kukuogopesha sana Anita, lakini hiyo ndo hali tutakayokumbana nayo. Anyway, tuachane na hayo. Tutajadili kwa kina baadaye tukishafanya mahojiano na Dr. Kigomba. Kwa sasa hivi tulifungua kasha la Peniela. Akasema Matayo na kulishika lile kasha mkononi, akalitazama kwa makini sana na kuyakumbuka maneno ya John Maulaya aliyomwambia siku alipomwita hospitali. Kwa jasho na damu, hakikisha unamlinda Peniela. Hakikisha azuriki. Licha ya uzuri wake, lakini ni mtu wa pekee kabisa na thamani yake ni kubwa sana. Usiache hatari yote mkaribie. Ikifika hatua ambayo utalazimika kuweza kutoa uhai wa mtu kwa ajili ya kumlinda Peniela, usite kufanya hivyo tafadhali sana, kwani Peniela is so special, is unique. I know I'm going to die very soon. Akimaanisha kwamba Peniela ni mtu maalum sana, ni wa kipekee. Najua ninakufa muda sio mrefu, kwa hiyo nikifa hakikisha unamfikisha Peniela mahala ambako nilipokuelekeza, na huko ataanza safari yake kuelekea katika maisha mapya. Kasha nilompa alihifadhi ni la muhimu mno, na hakikisha amelifungua mbele yako. Anatakiwa ajifahamu yeye ni nani. Unatakiwa umfahamu yeye ni nani na ufanye yale yote ambayo nilikuwa nimekuelekeza uyafanye. Matayo, unawaza nini? Anita akamshtua Matayo kutoka mawazoni. Nawaza umuhimu wa hili kasha kwa Peniela. Alitakiwa awepo hapa wakati uko alifungua. Usiogope kulifungua Matayo. Pamoja na umuhimu wake, lakini ametupa ruksa ya kuweza kulifungua. Akasema Anita. Matayo akachukua ufunguo walipokuwa ameuweka na Askofu Edmund Dawson, akauchomeka katika lile boksi, lakini akasita kufungua. Basi bwana, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Deusi Mkozumi alishindwa kuizuia furaha yake baada ya kumuona mwanae Rusia Mkozumi aliyewasili na ndege maalum iliyokuwa imetokea nchini Afrika Kusini. Welcome home my princess. Akamkaribisha Deusi kwa furaha sana mwanae na kumkumbatia. Hello my president, you are so amazing. We are getting old but you are getting young. Akisema kwamba halo rais wangu, wewe unashangaza sana. Sisi tunazeeka, wewe unazidi kuwa kijana. Akatania Rusia na wote wakacheka. Walinzi wawili wa Deusi Mkozumi wakabeba mabegi ya Rusia na kuyapakia garini. Safari ya kuelekea nyumbani kwa Deusi Mkozumi ikaanza. Nimefurahi sana nimekuona tena Rusia. Karibu sana nyumbani. Akasema Deusi Mkozumi akiwa garini kuelekea nyumbani. Mida hiyo ilikuwa yapata saa 9 za alasiri. Hata mimi nimefurahi sana nimekuona tena baba, akasema Rusia. Mbona umekuja peke yako? Mkwe wangu na wajukuu wako wapi? Akauliza Deusi. Ningependa sana kuongozana nao, lakini hii safari imekuja kwa dharura sana. Sikuwa nimeitegemea kama ningeweza kufika hadi nyumbani. Tutapanga safari nyingine, tutakuja na familia yangu yote hapa, utawaona tu. Akasema Rusia, na safari ikaendelea hadi walipokuwa wamefika katika makazi ya Deusi. Tayari chakula kilikuwa kimekwisha kuandaliwa. Deusi akajumuika na Rusia mezani, wakapata chakula, na baada ya chakula wakaenda kuketi katika bwawa la kuogelea kwa ajili ya maongezi. Rusia, umenishtua kidogo kwa ujio wako wa ghafla, una dharura gani? Akauliza Deusi. Ni kweli baba, hii imekuwa ni safari ya dharura kama ambavyo nilivyokuwa nimekufahamisha. Kuna swala fulani vile limenileta hapa. Jambo gani hilo? Kuna tatizo lolote? Akauliza Deusi. Hakuna tatizo baba, swala ambalo linaleta hapa nyumbani kwa dharura ni swala jema tu, na hata utakapolisikia naamini utafurahi sana.
Ni jambo gani hilo? Nina hamu ya kulifahamu. Hautalifahamu tu baba, usiwe na hofu. Naomba nipe muda kidogo niweke sawa baadhi ya mambo halafu nitakufahamisha tu. Kama si siku ya leo basi ni kesho asubuhi. By the way, how is mom? Akimaanisha kama mama ana hali gani? I don't know, I think she's fine. Akasema sijui lakini nahisi atakuwa salama. Akajibu Deus, you think? That means you guys still don't talk to each other. Akimaanisha kwamba nafikiri, kwa hiyo nyinyi mnaonekana kwamba bado hamuongei pamoja. Akauliza Rusia. We don't talk. Akajibu Deus kwamba hatuongei. Nilipata taarifa ya tukio lililokuwa limempata mama. Nani alimfanyia jambo lile? Waliofanya vile wamekamatwa? Swali lako ni gumu kwangu kulijibu kwa sababu hata mimi mwenyewe nimepata taarifa hiyo katika vyombo vya habari tu. Na hakuwahi kabisa hata kunipigia simu kunieleza chochote kile. Kwa hiyo sifahamu kwa undani nini ambacho kilikuwa kimetokea, ila ninachofahamu mimi yawezekana wakawa ni washindani wake tu wa kisiasa, na hasa baada ya kuweza kuibuka kwa tetesi kwamba ana mpango wa kuwania urais. Hizo ndizo athari za kuingia katika siasa kichwa kichwa. Angelikuwa na busara angeweza kunifuata na kuniomba ushauri nikimwelekeza nini cha kuweza kufanya hata sehemu za kuweza kupita, lakini hakufanya hivyo. To her I don't exist. Akisema kwake yeye mimi sipo duniani. Akasema Deus. Daddy, kuna jambo nimekuwa ninafikiria kwa muda mrefu lakini leo nataka nikuulize. Akasema Rusia. Uliza Rusia, ni jambo gani hilo? Ninyi kama wazazi wetu mmetulea kwa upendo mkubwa sana. Hadi tumekuwa watu wazima. From the bottom of my heart I'm proud of you guys. Akamaanisha kwamba kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu najivunia sana nyinyi. Hata siku moja hatukuwahi kabisa kuona au kusikia kwamba kuna mtafaruku kati yenu hadi pale tulipokuwa tumesikia kwamba eti mmetengana. What exactly happened to make you guys hate each other like this? Akamaanisha kwamba nini hasa kilitokea mpaka nyinyi mkaamua kuchukiana, mkachukiana kiasi hiki? Akauliza Rusia. Deusi Mkozumi akatabasamu na kusema, ulichokiona kati yangu na mamako ni mfano wa namna jinsi wazazi wanatakiwa waonekane mbele ya watoto wao. Hata kama ndani ya ndoa kuna mifarakano mikubwa, mpaswi kabisa kuonesha kwa watoto. Pamoja na hayo lakini ukweli ni kwamba we are just pretending. We are never happy. Akimaanisha kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tunaigiza tu, hatukuwahi kuwa na furaha. Mama yako ndiye ambaye alisababisha hili. Alikatokea. She was not trustful. She cheated on me. Akimaanisha kwamba hakuwa mwaminifu. Alinidanganya, akanisaliti. She cheated? Akimaanisha kwamba alikusaliti? Lucia akauliza kwa mshangao. Ndio, mama alikuwa na uhusiano na wanaume wengine. Wanaume? Una maana zaidi ya mwanaume mmoja? Ndio, ni zaidi ya mwanaume mmoja kwa wale ninaowafahamu, lakini oh my God. How come you didn't tell us? Akamaanisha kwamba Mungu wangu, inawezekana je hukutuambia? I didn't want you to hate your mother. That's why I didn't tell you anything. Akimaanisha kwamba sikutaka umchukie mama yenu. Ndio maana sikuambia chochote kile. Da. Sikutegemea kabisa kusikia jambo kama hilo unaloeleza ise. Nimeshtuka sana. Sikuwahi kuhisi kama eti mama anaweza kufanya jambo baya kama hilo. Anyway, Daddy, tutaongea zaidi baadaye. Right now I need to go meet someone. Can I use your car? Akimaanisha kwamba lakini kwa sababu nataka nikaonane na mtu, naweza kutumia gari yako? Akauliza Rusia. Hapa ni nyumbani kwako my princess. Kila kilichomo humu ni cha kwako, kwa hiyo chagua gari unalolipenda. Utahitaji dereva? Asante baba, nitaendesha tu mwenyewe. Akasema Rusia na kuagana na babake, akaingia chumbani akajiandaa, na baada ya nusu saa akaingia katika mojawapo ya magari babake akaondoka. Nimeongea na baba huku mwili ukiwa unatetemeka ise. Nimetia saini ya kifo chake. He's going to die. Akaonyesha kwamba anaenda kufa. Inaniuma sana ise, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya. I have turned myself into a devil, so I need to have a heart of steel. Akionyesha kama nimejibadilisha mimi kuwa shetani, kwa nini nitakuwa nina moyo wa chuma. Kwa hatua niliyoifikia sasa hivi hakuna kurudi nyuma tena. Hata kama nitakumbana na masaibu ya kutisha na kukatisha tamaa kiasi gani. Nitaumia kwa muda mfupi, lakini matunda yake ni makubwa sana. I want to be the first female president of United Republic of Tanzania. Kionyesha kama nataka niwe rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania. Urais hauwezi kuja hivi hivi, lazima kuna gharama zake. Akawaza Rusia. Kwa sekunde kadhaa bado Matayo akaendelea kushikilia lile kasha, akasita kulifungua. Open it Matayo. Kama naogopa nipe mimi nifungue. Akasema Anita. Matayo akamtazama na alafu akazungusha ufunguo kisha akafungua. Akatoa bahasha ya kwanza ya kaki, akaifungua na kukuta kuna pasi mpya ya kusafiria yenye jina la Peniela mwa Ulaya. Matayo akapitia ile pasipoti alafu akampa Anita naye aipitia, alafu akachukua bahasha ya pili Ndani ya bahasha ya pili kulikuwa kuna hati ya umiliki wa eneo la ekari 200 pamoja na nyumba na vyote vikiwa na jina la Peniela Mwaulaya. Ndani ya bahasha hiyo pia kulikuwa kuna picha kadhaa za nyumba ya ghorofa 5. Ilikuwa ni jumba kubwa sana la kifahari. Mathayo akatabasamu na kumpatia Anita naye avipitie vitu vile. Akachukua bahasha ya tatu akaifungua. Ndani ya bahasha kulikuwa na nyaraka kadhaa za akaunti ya benki ambayo ilikuwa na jina la Peniela Mwaulaya. Nyaraka zile zilionyesha kwamba kiasi cha pesa kilichomo katika akaunti ile ilionyesha ni shilingi bilioni 288. Kulikuwa pia kuna nyaraka nyingine zilizokuwa zinaonyesha umiliki mkubwa wa hisa katika makampuni makubwa. Nyaraka zote hizo zilikuwa na jina la Peniela Mwaulaya. Wow! What a great fortune. Akamaanisha kwamba I say ni bahati iliyoje. Akasema Mathayo huku akitabasamu na kumpatia Anita nyaraka zile naye pia zipitie. Mathayo akachukua bahasha ya 4 akaifungua. Ndani yake kulikuwa kuna picha zipatazo 7 za mwanamke mrembo na nyingine 2 za mwanaume alionekanika kujiweza sana kifedha akiwa amesimama nje ya gari la kifahari sana. Nyuma ya bahasha ile kuliandikwa wazazi wa Peniela. Mathayo akaitazama moja ya picha zile za mwanamke akitabasamu. She looks poor but very bright. Akamaanisha kwamba anaonekana maskini lakini mzuri sana. Peniela amechukua uzuri kwa mama yake. Akasema Mathayo na kumpatia Anita zile picha. Akafungua bahasha ya mwisho ya 5 ambayo ndani yake kulikuwa na msalaba wa dhahabu. Akautazama msalaba ule wa thamani kubwa sana kwa umakini sana. Sitaki kuamini eti John Mwaulaya alikuwa mcha Mungu kiasi cha kumrithisha Peniela msalaba huu. Lazima msalaba huu na akawaza Mathayo na kutabasamu kidogo baada ya kugundua kitu fulani hivi. Upande wa chini wa ule msalaba kulikuwa na mstari mdogo hivi. Akavuta sehemu ya chini akachomoa katika msalaba, kikatoka kifaa hivi cha kuhifadhi kumbukumbu, yani flash disk. Akasema huku akitabasamu. John Mwaulaya alikuwa na maana gani kumwachia Peniela flash disk hii? Akauliza Anita. Lazima kuna jambo kubwa ndani yake. Kwa hiyo tuangalie juu kwamba kuna nini ndani yake. Akasema Mathayo na kuichomeka flash disk ile katika kompyuta, na baada ya sekunde kadhaa ikaonekanika video ya mtu alionekanika katika video ile alikuwa ni John Mwaulaya. Hello Peniela. Ndivyo alivyoanza John Mwaulaya katika video ile. Natumai wakati unatazama video hii sina hakika kama utakuwa katika majonzi au furaha, kwani tayari nitakuwa nimefariki dunia. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Peniela, na mengi sana ya kuweza kueleza, lakini kutokana na hali yangu kudhoofika sana, nitakueleza mambo machache tu ya msingi sana. Akanyamaza tena kidogo alafu akaendelea. Nitaanza mbali kidogo kuhusu historia ya maisha yako. Umekulia katika kituo cha kulea watoto yatima. Ni kweli wewe ni yatima, kwani huna wazazi, lakini hiyo haikuwa sababu ya kuweza kufanya uishi maisha ya shida. Nilikuwa na wewe muda wote, nilichukua nafasi ya wazazi wako na kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho mtoto anahitaji kutoka kwa mzazi wake, isipokuwa tu haukuwahi kuniona. Sikuwahi kuwa na mtoto katika maisha yangu, kwa hiyo wewe ndiye ulikuwa ni kama mwanangu wa pekee. Akanyamaza, akavuta pumzi ndefu na kuendelea. Katika mambo muhimu ambayo nataka nikueleze leo ni kuhusiana pia na wazazi wako. Katika mojawapo ya bahasha nilizokuwa nimeweka katika hii kisanduku kuna picha ya maelezo ya kina kabisa kuhusiana na wazazi wako. Nimejitahidi sana kuweza kukusanya taarifa za kutosha sana kuwahusu wao ili upate kuwafahamu vizuri, japokuwa hawako na wewe. Kwa ufupi tu ni kwamba mimi ndiye ambaye niliwaua wazazi wako wote wawili. Babako ambaye alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa serikalini alikuwa ni rafiki yangu sana. Siku moja aliniita na kunipa kazi ambayo ilikuwa ni kumuua mwanamke mmoja ambaye alikuwa amezaa naye mtoto, na mwanamke huyo anatumiwa na wapinzani wake kisiasa kutaka kumchafua, kwani walimpa fedha ili akaongee katika vyombo vya habari kuhusu kumtelekeza mtoto. Mwanamke alikuwa nimetuma kumuua alikuwa ni mamako mzazi, na wewe ndiye mtoto ambaye ulikuwa umetelekezwa. Mimi ni katili sana, lakini moyo wangu ulikataa kabisa kukua. Nilikuchukua nikaondoka na wewe hadi mahali ambako nilikopanga kukutana na babako. Nikamuonyesha mtoto mchanga lile ndani ya gari, akaniamuru kwamba nimuue haraka sana, lakini sikuwa tayari kabisa kwa hilo. Badala yake nikamuua yeye. That's how your parents died, Peniela. Akamaanisha kwamba hivyo ndivyo wazazi wako walivyokufa, Peniela, na huo ukawa ni mwanzo wa maisha yako mapya. John akatulia kidogo alafu akaendelea. Sikuwa na mke wala mtu wa kuweza kukuhudumia, hivyo nikakupeleka kwa Benedetta ambaye nilikukabidhi kwake akulee katika kituo cha kulea watoto yatima. Sikulifahamu jina lako, hivyo nikakupa jina la Peniela Mwaulaya. Baada ya hapo Nimekuchunga na kukulea katika kila hatua uliopitia hadi ulipokuwa mtu mzima. I hope you are going to forgive me for what I did to your parents. Akimaanisha kwamba natumai kwamba unanisamehe kwa nilichowafanyia wazazi wako, lakini hata hivyo nimejitahidi kwa kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba unaishi maisha mazuri kuliko hata wale watoto wenye wazazi wao wote wawili. Ila pamoja na mambo yote hayo niliyoyafanya, bado kuna jambo moja ambalo nalijutia siku zote za maisha yangu. Nalo ni kukuingiza timu ya C41. That was the biggest mistake of my life. Akamaanisha kwamba hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana kwenye maisha yangu. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa alafu akasema, baada ya kulifahamu kosa langu, nimechukua hatua kadhaa za kuhakikisha kwamba nayajenga upya maisha yako. Kwanza kabisa nimekutengenezea passport mpya kabisa ya kusafiri ambayo itakuwezesha kwenda sehemu yoyote duniani. Nataka uondoke Tanzania ukaanze maisha mapya huko nchi za mbali kabisa. Nataka usahau kabisa maisha ya nyuma ambayo uliyoyapitia. Na ili jambo hili liweze kuwezekana, nimekuandalia kiasi cha fedha ambacho siwezi kusema kwamba ni kikubwa sana, lakini sio kidogo kwa kuanza upya maisha yako. Nimekufungulia akaunti ambayo nimekuwekea kiasi cha shilingi bilioni 288. Hizi ni fedha ambazo nimekuwa nikizipata nikiwa kiongozi wa timu SC41 Tanzania. Nilikuwa napata fedha nyingi sana ambazo sikuwa na matumizi nazo, kwani sikuwa na familia, ndugu wala wazazi. Kwa hiyo nilikuwa nikiweka benki na nyingine nilikuwa nikinunua tu hisa katika makampuni makubwa hapa nchini na nje ya nchi. Kwa kuwa naelekea kifoni, fedha zote nimezihamisha katika akaunti ambayo ndio kufungulia, na hisa zote nilizonazo katika makampuni makubwa zote nimeziandikisha kwa jina lako. Kwa hiyo kila mwaka utakuwa unapokea gawio la faida. Swala la pesa kwako halitakuwa tatizo tena. Mambo hayo nimeweka katika bahasha mojawapo ndani ya kasha hilo. John Maulaya akanyamaza na baada ya muda akaendelea. Katika kasha hili pia nimekuwekea hati za umiliki wa ardhi na nyumba. Nimekujengea ile nyumba kama zawadi yangu kwako tu, na nimeweka kila kitu ulichokipenda. Utakapoamua kuja kutembea Tanzania utaishi katika hiyo nyumba. John Maulaya akanyamaza na kufumba macho na ikanika kuwa katika maumivu makali sana. Baada ya muda akafumbua macho na kuendelea. Baada ya mambo hayo utangulizi, sasa nataka nikueleze mambo mawili makubwa sana. Jambo la kwanza, ili azima yangu ya kutaka kuyabadilisha maisha yako iweze kutimia, lazima utoke timu SC41. Unapoingia timu SC41 ni sawa na mtu ambaye aliyefunga pingu za maisha, kwani unakula kiapo cha utii kwa maisha yako yote, hivyo sio rahisi kuweza kutoka. Bila kutoka timu SC41 will never live a normal life and you will never be happy. Akimaanisha kwamba hutaweza kuishi maisha ya kawaida, hutakuja kuwa na furaha. Kwa mantikio basi, na jambo moja tu ambalo unapaswa kulifanya. John akasita kidogo kisha akasema, you have to take down team SC41. You have to make it disappear. Akimaanisha kwamba nitakuwa uidondoshe timu SC41, nitakuwa ifanye ipotee kabisa. Hii sio kazi nyepesi, lakini kuna mtu ambaye nitakuelekeza, yeye atakusaidia. I've been with team SC41 my whole life and I've achieved nothing less than killing innocent people for the benefit of United States of America. I don't have family and I'm dying alone. Akamaanisha kwamba nimekuwa timu SC41 kwa maisha yangu yote na sijapata chochote zaidi tu naua watu wasiokuwa na hatia kwa faida ya Marekani. Sina familia na nakufa peke yangu. Ni wewe pekee ambaye nakuheshimu kama familia yangu. Kwa hiyo nakuomba ufuate maelekezo yangu na uhakikishe kwamba timu SC41 inafutika kabisa katika uso wa dunia. Akanyamaza tena, baada ya muda akaendelea. Jambo la pili ni kuhusu operation inayoendelea ndani ya timu SC41 ya kuipata package kutoka kwa Rais Dr. Joshua. Sina hakika kama unafahamu kilichomo ndani ya package hiyo ni kitu gani, na hakuna ndani ya timu SC41 anayefahamu zaidi yangu mimi na viongozi wa juu. Kwa kifupi ni kwamba kilichomo ndani ya hiyo package ni kirusi hatari sana cha maangamizi kuwahi kutengenezwa na mwanadamu. Ni kirusi kilichopewa jina la ABY, kilitengenezwa na mwanasayansi mmoja anaitwa Changling. Lengo lake lilikuwa ni kuwauzia serikali ya Korea Kaskazini ili wakitumia katika kushambulia Marekani. Kwa bahati nzuri mimi ndiye ambaye nilikuwa nimetumwa na aliyekuwa kiongozi wa timu SC41 wakati huo kuhakikisha kirusi hicho hakitui katika mikono ya serikali ya Korea Kaskazini. Nilifanikisha kazi hiyo, nikakipata kirusi ABY pamoja na Changling na kuja naye Tanzania. Katika operation ya kuchukua kirusi hicho kutoka kwa Changling, ililazimu kuweza kufanya jambo kubwa sana, nalo ni kuipoteza ndege aliyoipanda Changling pamoja na abiria wake wote. Namna gani ndege hiyo ilivyoweza kupotea na kwa nini hadi leo hii hakuna hata bati lake lililowahi kuonekanika, hiyo ni siri yangu and I will go with it to my grave. Akimaanisha kwamba ni siri yangu na nitaenda mpaka kaburini. Ila nachotaka kuhakikisha ni kwamba Changling mtengenezaji wa kirusi ABY, alikuwa hai na alikuwa anaishi hapa Tanzania, na sehemu ambayo alikuwa anaishi ni watu wawili tu ambao tulikuwa tunaifahamu, mimi na huyo mshirika wangu nitakaye kuelekeza kwake. Tulimficha Chang kwani tayari alikuwa ni mtu hatari sana kwa dunia, na endapo kama angeendelea kuwa huru angeweza kutengeneza kirusi kingine hatari sana. Kwa bahati mbaya, mwaka jana Changling alifariki dunia. Kifo cha mwanasayansi huyu ilikuwa ni haueni kwa dunia, kwani hakuna tena tishio la kuweza kutokea kwa maangamizi yanayotokana na virusi vinavyotengenezwa na binadamu. Pamoja na kifo cha Chang, lakini bado kuna hatari kubwa sana ambayo inaikabili dunia, nayo ni kirusi ABY. Kirusi hiki bado kinaweza kuleta maangamizi makubwa sana endapo kama kitaachiwa kisambae. ABY ni kirusi ambacho kinachosambaa kwa njia ya hewa na kinaathiri mfumo wa upumuaji. Ndani ya muda mfupi, idadi kubwa ya watu wanaweza wakapata maangamizi yanayosababishwa na kirusi hiki na kupoteza maisha ndani ya kipindi kifupi sana. Inakadiriwa toka mtu apate kirusi ABY huchukua dakika 15 tu kuanza kuumwa, na kama hatapata matibabu ndani ya dakika 30 mgonjwa hupoteza maisha. Nadhani unaweza kupata picha maangamizi makubwa yanayoweza kutokea endapo kama kirusi hiki kitaachiwa kisambae. John akanyamaza na kuvuta pumzi ndefu na kusema, taarifa za kuwepo kwa kirusi hiki zilifikia mitandao ya kigaidi pamoja na makampuni makubwa ya kutengeneza dawa za binadamu ambao wamekuwa wakitafuta kirusi kwa gharama kubwa ili wakitumie kwa namna wanavyotaka wao. Mitandao ya kigaidi wanataka kukitumia kwa kuweza kuleta maangamizi makubwa sana kwa nchi mahasimu wao, hususan Marekani na washirika wake. Wakati makampuni makubwa ya kutengeneza dawa wakiwa na kihitaji ili watengeneze dawa ya ugonjwa unaosababishwa na kirusi hicho, na baada ya hapo watakiachia kisambaa na kisha watauza dawa hizo kwa fedha nyingi sana. Rais wa sasa hivi Dr. Joshua ameingiwa na tamaa ya fedha na anataka kuweza kukiuza kirusi ABY kwa tajiri mmoja wa Saudi Arabia. Wakati wa timu SC41 nao pia wamepewa maelekezo na wakuu wao kuhakikisha kwamba wanakipata kirusi hicho kwa namna yoyote ile wawezavyo. Siri iliyopo nyuma ya timu SC41 kuitaka kirusi hicho ni kwamba kuna viongozi wawili wa juu wa timu SC41 ambao wanafahamu kilichomo ndani ya hilo sanduku wanalolitafuta ambalo limepewa jina la package. Viongozi hawa wana hisa katika kampuni moja kubwa inayojishughulisha na utafutaji wa mafuta na gesi katika kina kirefu cha bahari hapa Tanzania. Katika utafiti wao waligundua uwepo wa madini adimu sana chini ya bahari ambayo hapatikani sehemu nyingine duniani. Hivyo basi lengo lao ni ukiachia kirusi ABY hapa Tanzania, na wakati serikali na raia watakapokuwa wanaelekeza macho na nguvu zao zote katika kupambana na kirusi hicho hatari, wao watakuwa na kazi moja tu ya kuchukua madini na kuyatoroshia nchini kwao. Mpaka pale Tanzania itakapokuja kushtuka, tayari kiasi kikubwa cha madini kitakuwa kimeshachukuliwa. Na kuhakikishia PENIELA, endapo kama timu SC41 ikipata kirusi ABY na ukiachia nchini Tanzania, kila nyumba itakuwa na msiba. Kirusi hiki kitasambaa pia katika nchi za jirani na baadaye Afrika nzima na mwisho duniani. Tanzania and the whole world will never be the same again. Akimaanisha kwamba Tanzania dunia nzima haitakuwa sawa vile vile tena. Kwa hiyo PENIELA, wewe ambaye uko katika mstari wa mbele kukitafuta kirusi hiki, fahamu kabisa kwamba una kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba kirusi ABY hakitoki nje ya mipaka ya Tanzania na wala kutua mikononi mwa timu SC41. Kwa kuwa Dr. Joshua ameonyesha ni mtu mwenye tamaa ya fedha na hajali chochote kile kuhusu athari zinazoweza kutokea, naomba hakikisha kwamba kirusi ABY kinaondoka Ikulu kabla hajafanikiwa kukiuza na kihifadhiwe sehemu salama ambako mikono miovu haiwezi kukifikia. Save Tanzania, save the world. Akamaanisha kwamba iokoe Tanzania, iokoe dunia. Akasema John, akafumba macho kwa sekunde kadhaa alafu akasema sawa. John Mwaulaya aliendelea kusema kitu gani msikilizaji? Bado anaendelea kumpa maelekezo PENIELA nini cha kufanya baada ya kisha kuwa amefariki dunia. Ameshafariki na maelezo haya anayasikiliza mtaalamu Mateo Mulumbi. PENIELA akipata taarifa hizi na mali zote zilizoachiwa atajisikiaje na kuchukua maamuzi gani? Basi tuishie hapo katika sehemu ya pili, tutajua zaidi katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu ya msimu wa 5 wa simulizi yetu tamu kweli kweli ya PENIELA. Mimi director wetu mtunzi ni Patrick Sike, tukutane tena katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea. Ciao.